Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako. Asante kwa siku hii ya pekee, siku ya leo, siku yako takatifu, kwa kutupatia fursa na nafasi hii sisi tulio wanyonge, wadhaifu. Asante kwani kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo umetustahilisha na kutuita tena tuisikie sauti yako. Nasi Bwana tumeitikia wito, utupatie utayari wa kusikia na kuyabeba maneno yote utakayozungumza nasi, na hatimaye tukaweze kuyaishi na kutembea katika njia yako. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wako, utuongoze ukizidi kutufariji na kututia nguvu kwa ajili ya safari na mapambano mazito yaliyo mbele yetu. Neema yako yatosha. Tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya Kristo anayoifanya kwa ajili yetu katika chumba cha patakatifu patakatifu katika hekalu lililoko mbinguni. Utusaidie kabla huduma yake haijakoma, ambayo tunajua kwa ishara ulizotuonyesha huduma hii inakaribia mwisho. Tusaidie Baba, tukaweze kufanya hima kuutendea kazi wokovu wetu wenyewe kwa hofu na kutetemeka, ili hatimaye tukawe washindi wakamilifu katika Kristo na jaribu kuu la imani yetu linalokuja hivi karibuni, jaribu la ya kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ya chapa ya mnyama, likatukute tukiwa tumejiandaa, tukiwa tumevikwa haki ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, vazi la harusi litakalotufanya tufae kustahimili na kubaki katika ukumbi ule wa ukaguzi, mzee wa siku ambaye ni Baba yetu wa mbinguni atakavyokuja kukagua wageni ambao sisi tunaodai kuwa wafuasi wako. Neema yako yatosha. Tunakushukuru kwa kuwa utakuwa nasi tangu mwanzo hata mwisho, ukitufundisha na kutuonyesha ukweli halisi na kile tunachopaswa kutenda katika saa hii ya mwisho ya rehema. Kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu mpendwa tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Basi nipende kuwaalika wote tuende moja kwa moja katika vitabu vyetu vya Pambano Kuu na natamani tuanze katika ukurasa ule wa 309 ama twende 310 na 316. Kuna kitu kimoja hapo ambacho ninatamani tukiangalie, na ninakusihi kwa wewe ambaye ni mtazamaji lakini na ambaye tuko pamoja, twende kwa umakini kabisa kwa kile ambacho ninatamani tuone kilichotokea katika historia ya wana wa Israeli waliopita, lakini namna ambavyo kinatimiza unabii kwa wana wa Israeli wa leo, nyumba ya Israeli ya leo ambayo ni kanisa lake, na wale wanaodai kuwa kanisa la Mungu la leo, nyumba ya Waadventista wa Sabato. Kuna kitu kimoja ambacho katika kipindi kile kilifanyika, na katika kitabu cha Mhubiri 1 na mstari wa 9 tunaambiwa hakuna yaliyokuwapo ndiyo yatakayo kuwapo, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, hakuna jipya chini ya jua. Na hiyo ni sentensi ambayo imekuwa ikizungumzwa sana hata na wale ambao huenda sio wasomaji wa Biblia, lakini wamekuwa wakirudia maneno hayo kwamba hakuna jipya wapi? Chini ya jua. Na kiukweli hakuna jipya, na ndivyo maana hata Yesu anapotuelezea kwa ajili ya mwisho utakapoleta tukio lile la pekee ambalo ni tumaini la kila Mkristo la kuja kwa Kristo mara ya pili, kitabu cha Tito 2 mstari wa 13 tukiambiwa ya kwamba ni tumaini la baraka. Na ujio huo unavyozidi kukaribia, Yesu alielezea vipindi viwili, kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 26, 27, 28 mpaka 29, anatuonyesha katika kipindi kile cha siku za Lutu, lakini anatuonyesha katika kipindi cha siku za Nuhu. Na kwa neema yake Bwana, siku moja tulijifunza namna gani ilikuwa siku za Lutu, na tulisoma Mwanzo 19 namna familia ya Lutu ilivyokuwa inagusa maisha ya Mkristo mmoja mmoja, hasa kanisa la Waadventista wa Sabato, kuanzia mshiriki wa kawaida, mchungaji, wazee wa kanisa, baba na familia yote wanaoishi mjini, mashambani mpaka pangoni. Na tuliona ni namna gani familia ya Lutu ilikuwa inagusa kwa kina maisha ya Mkristo mmoja mmoja. Masomo matatu tuliona namna ambavyo yanajirudia leo kile ambacho kilitokea katika siku za Lutu, Na tuliona umuhimu wa Yesu alivyozungumza kwamba kama ilivyokuwa siku za nani? Siku za Lutu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19, Mwanzo sura ya 19 tuliona wageni wakimtembelea Lutu. Kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne, wa tano mpaka wa sita tunaona mahojiano ya Lutu pamoja na wale wageni mpaka anawakaribisha nyumbani kwake. Na tunaambiwa ya kwamba wale wageni walienda kuiangamiza Sodoma. Walienda kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kimekuwa kikinenwa na wajumbe ambao walikuwa wakipeleka taarifa kila siku mbinguni kwamba mji umeharibiwa, mji umechafuka, mji umefanya hivi. Lakini kwa upendo wa Mungu kwa familia ya Lutu alienda kwa ajili ya kumwokoa. Na wakati mwingine huwa ninafikiria, ukisoma hilo Mwanzo 19 ukianzia mstari wa 15, 16 tunaona tatizo ambalo alikuwa nalo Lutu, tunasema ni tatizo sugu, ilikuwa ni kukawia, kusitasita. Waebrania anatuambia kwamba ikiwa utasitasita, Waebrania 10 mstari kuanzia 36 mpaka wa 39 tunaambiwa ya kwamba kama atasitasita roho yangu haina nini? Haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu hana furaha na wale ambao wanasita kufanya maamuzi ambayo ni ya haki, maamuzi yaliyo sahihi. Ikiwa utasitasita, nasema roho yangu haina furaha nawe. Lakini mjumbe wa Mungu mtumishi Paulo anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na wenye kupotea, bali tupo miongoni mwa hao ambao wako kwa ajili ya kuokolewa katika kipindi cha mwisho. Kwa hiyo tuliona sana namna familia ya Lutu ilivyokuwa inagusa maisha ya kila Mwadventista Msabato, kuanzia mchungaji na washiriki, kuanzia baba, mama na watoto, kuanzia familia zinazoishi mjini na familia zinazoishi mashambani, tena mpaka pangoni. Tuliona nini ambacho hasa kitawafanya watu wa Mungu waokolewe katika kipindi kile cha siku ya taabu. Kwa hiyo sitataka kukesha sana katika kisa hicho kwa sababu tulitumia karibu masomo matatu ya kina kutafakari familia ya Lutu. Lakini pia tuliona familia ya Nuhu. Kipindi cha Nuhu tuliona namna gani, kwa sababu ni kipindi ambacho Yesu alionyesha kwamba kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ulimwengu utakuwa kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Tuliona siku za Nuhu kulikuwa na nini? Moja, kulikuwa na kutokuamini. Watu walikuwa hawaamini maonyo ya Nuhu. Lakini kingine ambacho nitahitaji kukielezea kwa kiasi fulani leo, katika siku za Nuhu, kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, utasoma ya kwamba Mungu anasema ya kwamba wakati ambapo anasema kwamba I will not strive with man, sitahangaishana na mwanadamu tena, kwa sababu yeye naye ni nyama. Naam, siku zake zitakuwa miaka mingapi? 120. Kwa hiyo wakapewa deadline, wakapewa kipindi maalum ambacho mwanadamu angepimwa kuona huenda kama angegeuka Mungu angegairi. Tunao mfano Ninawi, Yona sura ya 3. Tunao mfano wa Ninawi, Mungu aligairi, lakini Mungu alitoa miaka 120 akamchagua mjumbe wake Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 6 tunaonyesha kwamba Nuhu alikuwa ni mwenye haki na alikuwa ni mkamilifu, na ndiyo maana alichaguliwa ili kuhusika katika kuandaa ulimwengu wa kipindi kile kwa ajili ya gharika iliyokuwa inakuja. Na tuliona namna gharika ilivyokuwa kubwa kwa masomo mengine ambayo tulijifunza sana, lakini kwa wewe ambaye utataka kuelewa zaidi utasoma kitabu cha Wazee na Manabii sura ya 7. Hicho tuliona vipindi viwili namna ambavyo vinakuwa vinagusa maisha ya watu leo moja moja, kiasi kwamba tutaelewa kwamba mjumbe wa Mungu Suleiman anapoandika kwamba hakuna jipya chini ya jua, now we can understand. Tunaweza tukaelewa vizuri kabisa kwamba kweli hakuna jipya chini ya jua, kwa sababu kipindi cha Nuhu kinaelezea nini? Kinaelezea wakati huu inavyoelekea mwisho. Katika kitabu hicho tunaambiwa watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakipanda na kujenga. Lakini nikakupa ufafanuzi mzuri anaposema wakila na kunywa, haisemi kula ni dhambi, no. Lakini kipindi cha Nuhu, nini ambacho kilifanya kula na kunywa kukaa ni dhambi? Watu walijiendekeza katika ulafi wa kula kula, lakini kula vyakula ambavyo hawakuruhusiwa, vilivyokuwa vikiharibu afya zao. Ukisoma Wazee na Manabii sura ya 7 inasema watu walianza kula nini? Kutumia vyakula vya nyama ingawa hawakuruhusiwa.
Maana tunaona baada ya gharika ndipo Mungu anawapatia wanadamu ruhusa chini ya masharti makali. Mwanzo 9 mstari wa 4 na mstari wa 3. Tutasoma masharti ambayo Mungu aliyaweka kwa kipindi kile, sio kwa kipindi hichi, kwa kipindi kile ambacho walikuwa katika kipindi ambacho Yesu bado alikuwa akihudumu, katika wakati ambao wangeruhusiwa kula nyama, na aliwapatia masharti magumu kwamba wasile damu pamoja na mafuta ya mnyama yule, ambayo leo kwa asilimia 99.9 ya wote wanaokula nyama wanavunja hayo masharti. Hilo tuliangalia. Kwa hiyo alizungumzii kwamba kula ni dhambi, no, ila walikula kwa ulafi. Lakini tuliona kitu kingine, anasema walikuwa wakioa na kuolewa. Haikumaanisha kwamba kuoa na kuolewa ni dhambi, lakini tuliona kwa nini ilikuwa kuoa na kuolewa kukaa ni vibaya katika kipindi kile, kwa sababu watu walikuwa wakioa moja, kulikuwa na polygamy. Polygamy ni ndoa ya wake zaidi ya moja. Kwa hiyo watu walioa zaidi ya mke mmoja, na nilikuambia kwamba sentensi ambayo naweza nikarudia kwamba hakuna sababu nyingine inayomfanya mwanaume kuoa wake wawili isipokuwa kwa ajili ya kutimiza tamaa za kimwili. Hakuna sababu nyingine ambayo inaweza kuwa na maana ikakubalika na mwanadamu. Yaani kama mimi siwezi kukubali sababu yoyote ambayo itamforce mwanaume kuoa wake wawili zaidi ya tamaa. Hakuna nyingine. Lakini tuliona watu walioa kwa ajili ya kutimiza tamaa, hawakufuata principles, kanuni za Biblia na kanuni za roho ya unabii kwa sisi ambao tumepewa nuru zaidi leo, inayotuongoza juu ya mke wa kumuoa ama mme wa kuolewa naye. Walijitwalia. Ukisoma Mwanzo 6 mstari wa kwanza ndio utaona ni uovu wa kwanza ulivyoanza, wana wa Mungu wakachanganyana na wa binti za wanadamu, na tukaonyesha wana wa Mungu walikuwa ni uzao wa Seti, ambao leo ni Wakristo wa kweli waaminifu wanaomwamini Yesu na kutunza amri zake. Hao wanaitwa wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12 inasema kwa wote waliomwamini Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 5, mstari wa 4, wa 5, wa 6 mpaka wa 10 inatuwekea tofauti. Kuna wana wa Mungu, lakini inatuonyesha pia kumbe na Ibilisi ana nini? Ana watoto. Tukaona pale kwa uzuri kabisa kuna wana wa Mungu, kuna wana wa ulimwengu. Lakini Biblia inaposema binti za wanadamu, wana wa wanadamu, tukasoma vizuri kabisa kwamba ilikuwa ikiwakilisha uzao wa Kaini. Kaini ambaye alikataa maelekezo ya Adam ambayo yalitoka kwa Kristo, yalitoka kwa Mungu, alikataa kuwa mwana wa Mungu akawa ni mwana wa ulimwengu. Na Kaini alisimama kumwakilisha nani? Shetani. Kwa hiyo wana wa ulimwengu ni wana wa Ibilisi. Na tunapokuja utaelewa vizuri kwa nini nimeanzia huko, utaelewa tunapokuja kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Tunapokuja kwenye wakati wetu, kwa hiyo vipindi vyote hivyo viwili vinatuthibitishia ya kwamba hakuna jipya chini ya jua, hakuna. Yote yanayotokea leo ni repetition, ni marudio ya yale yaliyotokea zamani. Hakuna jipya chini ya jua. Lakini kile ambacho shetani anakitumia leo kuwajaribu wanadamu, hawezi kutumia kitu kipya, anatumia yale yale alichokitumia zamani, lakini leo anachokifanya ni kwamba ana modernize, yani anakifanya kuwa kizuri zaidi. Hebu tusome pamoja kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 487, nikuthibitishie kile ambacho ninakizungumza. Ukurasa wa 487 kwa wale ambao tunatumia vitabu hivi vya nakala ndogo, lakini wewe unayetumia nakala nyingine ni sura ya 36, The Impending Conflict. Sikiliza maneno haya ya mjumbe wa Mungu anavyotuambia 487 na aya ya kwanza anasema, kwa kadiri umizimu unavyofanana kabisa na Ukristo wa jina tu wa leo, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kudanganya na kukamata kwa uelevu. Sasa angalia sentensi inayofuata. Anasema shetani mwenyewe amefanya nini? Ameongoka. Kuongoka kwake sio kwamba anaacha kudanganya, lakini sikiliza. Anasema ili kuenda na utaratibu wa kisasa wa mambo. Yaani shetani mwenyewe anaenda kisasa. Kwa hiyo hawezi kuja leo kama alivyomwendea Eva. No, hawezi kuja leo tena hivyo. Ila shetani mwenyewe ameongoka ili aendane na utaratibu wa kisasa wa mambo. Hakuna jipya chini ya jua. Madanganyo yaliyotumika katika kipindi kile yanatumika pia leo, but in another form, katika mtindo tofauti, katika muundo tofauti, ila ni udanganyifu ule ule. Angalia wana wa Israeli Katika historia ya kipindi cha wana wa Israeli walikuwa wakiabudu sanamu za bahari, sanamu za Mastoreshi, sanamu za mungu kiuni, kulikuwa na miungu mingi, mungu Molek, ilikuwa ni masanamu ya kutisha. Lakini leo sio rahisi sana kuona ya kwamba wana wa Israeli wa leo tena wanaabudu sanamu. Lakini angalia shetani tena alichokifanya. Nitakuonyesha kwa uharaka, twende kule tunakoelekea. Kitabu cha Pambano Kuu, nenda ukurasa wako wa 483. Angalia namna ambavyo pia leo shetani anawaongoza wana wa Israeli kuabudu sanamu, lakini katika muundo ambao no one can discern it except he is a diligent student of the word of God. Hawezi kuelewa isipokuwa amekuwa mwanafunzi makini wa neno la Mungu, ndivyo ataelewa kwamba I am worshiping idol, naabudu sanamu katika muundo tofauti, lakini ni sanamu zile zile walizoabudu wana wa Israeli za Moleki, Baali, Maashtoreshi na sanamu zingine. Angalia haya ya kwanza ukurasa 483, sura hiyo ya 36, The Great Controversy page 585 paragraph 1. Sikia, anasema hivi: kwa kuukataa ukweli wanadamu wanamkataa Mungu ambaye ni muasisi wake. Kwa kukanyaga sheria ya Mungu wanakataa mamlaka ya Mungu mtoa sheria. Anasema ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya mafundisho na nadharia za uongo sawasawa na kutengeneza na kunakishi sanamu ya mti na jiwe. Kwa hiyo kuna sanamu ya nini? Sanamu ya mafundisho na nadharia za uongo. Yaani kuna sanamu ya mafundisho na nadharia. Hizi ndizo ambazo zinaangamiza kuliko sanamu zingine za mti na jiwe, kwa sababu sanamu ya mti you can run away from it. Unaweza ukaikimbia sanamu ya jiwe, lakini sanamu ya mafundisho, sanamu ya nadharia za uongo, you can't run away from it, kwa sababu ni kitu ambacho unakimbia nacho. Umeenda mjini uko nacho, umeenda shambani uko nacho, umeenda pangoni uko nacho. Njia pekee ambayo utasema ikisikusumbue akilini, labda uingie kaburini wakufikie, na hiyo ni mbaya zaidi. Angalia sentensi inayofuata, angalia sentensi inayofuata. Ninakusomea nyingine kwa kitabu kingine. Anasema hivi Luka sentensi hiyo ya kwanza, nataka kwenda kwa spidi kabisa, mahali ambapo ninatamani, yes. Luka hiyo sentensi inayofuata na sentensi nyingine, anasema maelfu ya watu wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe. Kwa hiyo unakuta kwamba maelfu ya watu kwa lugha rahisi wanaabudu sanamu ya falsafa na nadharia za uongo, lakini ni ile ile Baali, ile ile Mashtoresi, ile ile Moleki. Hapo tumepita. Twende kitabu kingine. Kitabu hiki ni cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, nataka nikuonyeshe mjumbe wa Mungu hapa ametuonyesha tu ni maelfu, lakini hapa ana extend zaidi, ana extend zaidi namna ambavyo sanamu hizi za falsafa hazijafunga tu thousands, maelfu. No, sikia ukurasa wa 363 Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 52 ama ukurasa wa 478 katika nakala zile za Kiingereza. Anasema katika zama zote wanafalsafa na walimu wamekuwa wakiwakilisha kwa ulimwengu, wakiwasilisha kwa ulimwengu nadharia ili kutosheleza mahitaji ya watu. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kikitokea katika siku zile za gharika. Watu walikuwa wakieleza nadharia na falsafa ili kutosheleza mahitaji ya watu. Onyo ambalo mjumbe wa Mungu ametupatia katika Testimonies for the Church, kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 248 ya pili. Anasema sentensi moja, anasema preach the truth and let it cut. Ihubiri kweli na uiache ikate. Wajumbe walioitwa kuhubiri ujumbe malaika watatu, anasema hawapaswi kushusha ujumbe ili kukidhi mahitaji ya watu walio katika giza na dhambi. Preach the truth and let it cut. Ihubiri kweli na uiache ikate. Sikia, anasema hivi, kila taifa la kipagani limekuwa na walimu wake wakuu na mifumo yake mikuu ya dini, vyote hivi vikitoa njia nyingine ya wokovu tofauti na Kristo. Lakini kama njia nyingine itakuja tofauti na Kristo, huo utakuwa ni wokovu? Hapana, sio wokovu. Anasema hivi, vikigeuza macho ya watu kuyapeleka mbali na uso wa Baba, kwa sababu tukitoa macho yetu kwa Kristo, Baba anayemtazama Kristo, sisi tunamtazama yeye Kristo, Miale ya nuru kutoka kwa Baba inayomulikia Kristo inakuja kwetu kwa vile tunavyomtazama Kristo aliye sura yake Mungu, aliye mfano wake Mungu, aliye na utukufu wa Mungu. Nasi kwa kumtazama yeye tunajazwa utukufu wa Mungu, kwa sababu sura ya Kristo, utukufu alio nao Kristo unatoka kwa Baba. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 57, mstari wa 56, 57, 59. Tunamuona Stefano wakati wa makuu wa makuhani walivyokuwa wakimsagia meno kwa hasira mpaka wakiwa wanalia. Stefano alikaza macho yake mbinguni akimtazama Kristo, nao wakauona utukufu wake, waliuona uso wake kama uso wa malaika. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 15. Kwa hiyo sisi tunamtazama Kristo, lakini nadharia za uongo zinawatoa watu wasimtazame Yesu, wasimtazame Baba. Sikiliza anavyoendelea kusema, anasema hivi: na kujaza mioyo yao woga na wa kumwogopa yeye ambaye amewapatia baraka tupu. Anasema mwenendo wa kazi yao ni kumwibia Mungu kile ambacho ni chake kwa njia mbili: moja, uumbaji; mbili, ukombozi. Anasema na walimu hao wa uongo wanamwibia mwanadamu pia, mamilioni ya wanadamu. Sasa sikiliza hapa anapotuambia, mamilioni ya wanadamu wamefungwa katika dini za uongo. Mamilioni ya wanadamu wamefungwa katika dini za uongo. Anasema katika vifungo vya hofu ya kitumwa, katika ganzi ya kutokujali, wakitumikishwa kama wanyama waliobeba mizigo, wakiwa hawana matumaini wala furaha wala matarajio hapo, na wakiwa tu na woga wa kile kinachokuja baada ya wakati huu. Luka 21, Luka 21 mstari wa 26, Yesu alisema baada ya kueleza yale matukio ambayo yalikuwa yakielezea ukaribu wa kuja kwa Kristo kama ilivyoeleza pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24, dalili za nyakati, signs of the times, dalili za nyakati zilizokuwa zinaonyesha kwamba Kristo anakaribia, mwisho wa ulimwengu unakaribia. Dalili zile zote alivyoelezea, ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 26, anasema watu wakivunjika kwa mioyo na kuzimia kwa hofu, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Kwa hiyo utaona kwamba watu, mioyo ya watu itajawa hofu, na ni kitu ambacho pia kilikuwepo katika kipindi gani? Katika kipindi cha Nuhu. Baada ya watu kukaa na kuangalia wanyama wakiingia ndani ya safina, for the first time, mara ya kwanza walijawa hofu, lakini baadaye walianza kuwauliza wanafalsafa, wanasayansi kwamba hiki kitu ni kitu gani hivi ndani ya sayansi kweli mnasemaje wanyama kusikiliza hivi wanaingia ndani ya safina? Waliambia ni mabadiliko tu fulani, nyie sikilizeni, Nuhu ni muongo. Kwa hiyo watu waliweka masikio yao kwa wanafalsafa, hawakuwa diligent students of the word of God for themselves, hawakuwa wanafunzi makini wa neno la Mungu kwa ajili yao wenyewe, hawakuwa makini. Kwa hiyo alisikiza wanafalsafa, na tunasoma ilikuwa ni nadharia za uongo, na ndivyo hata mlango ukafungwa hawakujua. Sasa tumeona kwamba mhubiri anatuambiaje? Hakuna jipya wapi? Chini ya jua. Yaliyokuwepo ndiyo atakayokuwepo. Tunakuja kwa wana wa Israeli ambao walikuwa ni type ya sisi tuliopo leo, antitype. Walikuwa ni kivuli. Hebu tutaenda kusoma sehemu moja kabla hatujarudi kule kwenye ukurasa ambao tumeutaja wa kitabu chetu hiki kizuri cha Pambano Kuu. Wana wa Israeli walionyeshwa matukio, mtiririko, ahadi ya kuja kwa Masihi tangu kipindi kile ana unabii uliotolewa katika kitabu cha Isaya kwamba nanyi mtapewa ishara ya kwamba mwanamke atachukua mimba naye atazaa mtoto, bikira atachukua mimba atazaa mtoto. Nashangaa yamkini Mariamu huenda alikumbuka kile kisa alipoletewa ahadi, alipotoa ujumbe na malaika Gabriel kwamba atachukua mimba, hakuoji kama Zakaria. Zakaria aliyekuwa hekaluni alianza kuoji kwamba itakuwaje, ndipo akaambiwa utakuwa bubu, hiyo ndio itakuwa ishara mpaka mtoto azaliwe. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokuamini ilibidi apewe ishara ya yeye kuamini, na alikuwa bubu mpaka mtoto anazaliwa. Wanapokuja anauliza jina nani, anajikuta na Zakaria ndio mdomo anatoka, anataja jina ni John, na huenda asingekuwepo mtu tena wa kukataa kwamba jina asiitwe John, kwa sababu Wangeshangaa huyu mtu ametokea tu kuongea anataja na jina, kwa sababu ya kutokuamini. Sasa tunakuja kwenye wana wa Israeli. Wana wa Israeli, matukio yote hayo walionyeshwa. Masihi atazaliwaje? Bikira atachukua mimba. Lakini atazaliwa wapi? Mika 5 mstari wa 2 imeonyeshwa atazaliwa wapi, atazaliwa wakati gani? Danieli sura ya 9 mstari wa 24, 25 mpaka 27 inaonyesha mtiririko wa mwana wa Mungu atakavyozaliwa, atakapobatizwa mpaka atakaposulubishwa msalabani. Ndiyo maana tunapokuja katika kipindi Yesu anapoanza huduma yake, kitabu cha Marko sura ya kwanza, kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wake wa 14 na 15 nitasoma hapo kwa haraka kabisa. Sura ya kwanza ya kitabu cha Marko mstari wa 14 na mstari wa 15, na nitasoma kwa Biblia hii ambayo ni ya Kiingereza, lakini nitakutajia vitabu vya Kiswahili kwa sababu najua watu tunazo Biblia. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15 anasema hivi: Now after that John was put in prison. Anasema baada ya Yohana Mbatizaji kuwekwa gerezani, Jesus came into Galilee, Yesu akaja Galilaya, preaching the gospel of the kingdom of God, akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. 15 anasema hivi, and saying, akisema, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand, repent ye and believe the gospel. Anasema wakati Yohana alipowekwa gerezani, Yesu akaja akihubiri injili ya ufalme wa Mungu akisema, moja, wakati umetimia. Hiko ni kitu cha kwanza. Mbili, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Swali litakuja akilini aliposema kwamba wakati umetimia, ni wakati gani? Ni wakati gani huo umetimia? Wakati uliotimia pale alikuwa akiwarejesha wana wa Israeli kwenye majuma 70 yaliyoelezwa na Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 24, 25 mpaka 27 yalieleza majuma ya Israeli, majuma 70 yaliyokatwa kutoka kwenye siku 2300 yaliyokuwa yanaelekeza kwenye rehema ya wana wa Israeli, yaliyotabiri kuzaliwa kwa Masihi, kubatizwa kwake mpaka kusulubiwa msalabani. Na unabii uliokuwa unaleta uliokuwa unawaleta wana wa Israeli mpaka kwenye kubatizwa kwa Kristo yalikuwa ni majuma 69. Nakumbuka tunapojifunza katika unabii majuma 70 kwa muktadha wa unabii Ezekiel 4 mstari wa 6 inatuonyesha kwamba siku moja sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo majuma 70 yanatuleta kwa muda gani? Juma moja na siku 7. Tunafanya tu mahesabu madogo. Juma moja na siku 7, majuma 70 yatakuwa ni 7 mara 7 inakuwa siku 490. Na tukiweka katika kanuni ya kuhesabu unabii, siku moja sana mwaka mmoja, siku 490 inakuwa ni miaka 490. Kwa hiyo anaposema majuma 70 ni sawa na miaka 490 tangu alama ilipoanza kuwekwa kama ilivyoelezwa katika Danieli sura ya 9 na mstari wa 24. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 26 ilikuwa ikionyeshwa kwamba Masihi kutiwa mafuta kwa Masihi aliye mkuu, ambayo ilikuwa ikiwakilisha kubatizwa kwa Kristo. Na Yesu baada ya kubatizwa katika mto wa Yordani ndipo akaanza kuhubiri kwamba akisema wakati umetimia. Ni wakati gani? Majuma 69 yalikuwa yamekamilika, ambayo ilikuwa ni sana miaka 483. Ilisalia miaka 7 tu ya Danieli sura ya 9 mstari wa 7 kukamilisha kusulubiwa kwa Masihi msalabani, kukamilisha kufungwa kwa rehema ya taifa la Wayahudi. Lakini Yesu alipoeleza wakati umetimia, hawakuelewa ni wakati gani, ingawa walitabiriwa. Sasa katika muktadha huo, hiyo inatuleta mpaka pale ambapo nilitamani tupangalie. Nilitamani tupangalie vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kiliwaathiri wana wa Israeli na kitaenda kutuathiri sisi. Hebu tuende pamoja sasa ukurasa wa 316 wa kitabu hiki cha Pambano Kuu, The Great Controversy. Kitabu ni cha Pambano Kuu hiki. Twende katika ukurasa wa 316 na ni sura ya 21, onyo kukataliwa. Angalia katika aya ya 3. Angalia katika aya ya 3. Anasema hivi, inatimiza sera ya shetani kwamba Watu waweze kushika mapokeo ya dini tu, lakini roho ya utauwa wa kweli ikikosekana. Baada ya kukataa kwao Injili, Wayahudi waliendelea kwa bidii kudumisha mapokeo yao ya zamani. Walilinda kwa ukali sana upekee wa taifa lao, wakati wao wenyewe hawawezi bali kuonyesha tu kwamba uwepo wa Mungu kamwe ulikuwa haupo kati yao. Lakini walilinda kwa ukali nini? Upekee wa taifa lao, upekee wa dhehebu lao. Walilinda kwa ukali kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni la pekee. Walilinda kwa ukali. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Kitabu ni cha Kutoka sura ya 19. Naomba nikukumbushe kitu kimoja katika kitabu cha Kutoka sura ya 19. Kutoka sura ya 19. Hebu twende pamoja katika mstari ule mstari wa 5. Sikiliza mjumbe wa Mungu, maneno ya neno la Mungu linavyotuambia nini ambacho kitatufanya kuwa moja wa pekee, nini ambacho kitatufanya kuendelea kuwa taifa takatifu. Iwagharimu wana wa Israeli na itagharimu Israeli ya leo. Sikia mstari wa 5 anasema hivi, now therefore, sasa basi, if ye will obey my voice indeed and keep my covenant. Anasema sasa kama mtaitii hasa sauti yangu na kulitunza agano langu, anasema hivi that then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people. Anasema ndipo mtakapokuwa hazina ya pekee zaidi ya watu wote duniani. Kwa masharti gani? Kusikia sauti ya Mungu na kulitunza agano lake. Hakuishia hapo. Hakuishia hapo. Anasema hivi, anasema for all the earth is mine, kwa maana dunia yote ni ya kwangu. Angalia mstari tena wa 6, anatutambulishia kitu kingine. Anasema and ye shall be unto me a kingdom of priests. Anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme, ukuhani wa kitakatifu. Na hiyo tunaikuta wapi? Petro wa pili, no, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kitakatifu, watu wa miliki ya Mungu. Inawatambulisha Wakristo wa kweli. Na tunaposema Wakristo wa kweli ni moja, wanaomwamini Kristo, na mbili, wanatunza amri zake, amri zilizotajwa katika Biblia, amri 10, wanaoziamini na kuzitii na wanaoibeba imani ya Yesu. Hao ndio wanaitwa Wakristo. Ukipungua kwenye vigezo hivyo hauwezi kuwa Mkristo isipokuwa kwa kuigiza. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba mtakuwa kwangu ufalme wa kitakatifu. Anasema and an holy nation, na taifa takatifu. Lakini masharti yaliyowekwa, moja, ikiwa mtaisikia sauti yangu na kulitunza agano langu. Ndiyo masharti waliopewa wana wa Israeli na ndiyo masharti tunaopewa leo. Kama hatuisikii sauti ya Mungu na hatutunzi agano lake, hatuwezi kuwa ukuhani wa kifalme, hatuwezi kuwa taifa takatifu. Kuanzia mwaka wa 34 AD, Israeli, taifa la Wayahudi, lilikatwa kuwa taifa takatifu. Kwa sababu gani? Walishindwa kutimiza masharti. Sasa turudi katika kitabu cha Pambano Kuu. Anasema hivi, unabii wa Danieli ulielekeza bila kukosea katika wakati kwenye wakati wa kuja kwa Masihi, na kwa wazi kabisa ulitabiri kifo chake, kwamba walipinga usomaji wake, na mwishowe marabi walitangaza laana kwa wote ambao wangethubutu kufanya mkokotoo wa wakati. Walitangaza nini laana? Kwamba watakaofanya mkokotoo wa wakati wamelaaniwa. Hao walikuwa ni marabi, na marabi leo ni viongozi. Nakumbuka tunapozungumzia wana wa Israeli inaonyesha kabisa moja kwa moja, hauwezi kuwazungumzia wana wa Israeli ni Wakatoliki. Hapana. Hauwezi kusema Wayahudi ni Waislamu. Hapana. Hauwezi kusema Wayahudi leo ni walokole. Hapana. They are not keeping the Sabbath. Hawatunzi Sabato. Wayahudi wa leo ni Waadventista wa Sabato.
Ndio wana wa Israeli wa leo. Kwa hiyo maonyo yaliyopelekwa kwa Israeli, kile kilichotolewa kwa Israeli ambacho tunaambiwa kitajirudia, kitajirudia kwa Waadventista wa Sabato. Na nikukumbushe, Wayahudi baada ya kumsulubisha Kristo, sitaenda kwa kina, nitagusa tu kidogo, tunahama. Wayahudi walipomsulubisha Kristo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 utaona vizuri kabisa kipindi kile walipokuwa wakilia kwamba kwa sauti moja, msulubishe, msulubishe. Na nilikuonyesha namna gani huenda ikajirudia kwa kile ambacho leo nyumba ya Israeli inalia kwa sauti moja, One Voice 2027. Lakini tuliona kipindi Stefano akitoa ujumbe wa mwisho wa rehema kwa taifa la Wayahudi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Kitabu kile kinaeleza ujumbe wa Stefano aliyeanza tangu agano la Mungu Eden, akaja kwa Ibrahimu, akaja wana wa Israeli kwa utumwani Misri, alivyowaongoza jangwani mpaka ahadi ya kuingia Kanaani, mpaka ya kuzaliwa kwa Masihi, na akawaambia pleni kwa uwazi kwamba ninyi mmemuua mwana wa Mungu, mkamkataa Kristo na mkamtaka muuaji ambaye ni nani? Alikuwa ni Baraba. Baraba ndiye ambaye wana wa Israeli walisema no, tufungulie Baraba. Na ukisoma katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, naomba nikusomee tu kitu kidogo hapa ili uone nini ambacho wana wa Israeli walikililia katika kipindi kile na ambacho kinaenda kujirudia. Wana wa Israeli walisema it is better release Baraba, crucify Jesus. Ni vyema ukamsulubisha Yesu ukamfungulia Baraba. Angalia Baraba alikuwa ni nani, na leo utaona kwamba Baraba ni nani. Sikia ukurasa wa 556 kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 78 inayozungumzia no, sura ya 77 utaenda kusoma hapo. Anasema hivi: wakati huu mamlaka za Kirumi zilikuwa zimemshikilia mfungwa mmoja aliyeitwa Baraba ambaye alikuwa amehukumiwa adhabu ya kifo. Baraba alihukumiwa adhabu ya kifo, alihukumiwa. Kwanza alikuwa ni mnyang'anyi. Ni nani kwenye Biblia anayetajwa ni mnyang'anyi? Ni Shetani. Sikia, anasema mtu huyu alikuwa amedai kuwa ni Masihi. Kwa hiyo kumbe Baraba alijihesabu kuwa ni Masihi, alijihesabu kuwa ni Kristo, lakini kiuhalisia alikuwa ni mpinga Kristo. Maana Yesu sio mnyang'anyi. Endelea kusikiza. Anasema hivi, alidai kuwa na mamlaka ya kuanzisha utaratibu mwingine wa mambo. Anasema ili kuweka ulimwengu katika usahihi. Kwa hiyo Baraba alichohitaji ni kurekebisha utaratibu wa ulimwengu, kubadilisha uliokuwepo, kuweka utaratibu mpya ambao leo tunaita New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Ni nani alikuwa ni muasisi wa vuguvugu la mpango mpya wa ulimwengu? Leo nitakuonyesha. Twende katika kitabu kile cha Isaya 14. Angalia muasisi wa mpango mpya wa ulimwengu, yeye ambaye alikuwa ni muasisi kabisa wa vuguvugu la mpango mpya, kubadili utaratibu uliopo na kuweka mpango mpya. Kitabu cha Isaya 16, twende katika mstari wa 12. 13 tuanze. Anasema hivi, for thou hast said in thy heart, kwa maana ulisema moyoni mwako. Kumbuka hapa Biblia inamzungumzia kiumbe aliyeitwa Lucifer. Ukisoma katika mstari wa 12 anatajwa aliyeitwa Lucifer aliyeanguka. 12 anasema hivi, how art thou fallen from heaven, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, o Lucifer, ewe nyota ya asubuhi, kerubi ambaye alikuwa nyota ya asubuhi aliitwa Lucifer. Nitaka nikusomee hilo jina, twende 12. Anasema for thou hast said in thy heart, kwa maana ulisema moyoni mwako, I will ascend into heaven, nitapanda mpaka mbinguni. Alisema wapi? Moyoni. Kauli ya kwanza alisema nitapanda mpaka mbinguni. Sikiliza, anasema I will exalt my throne above the stars of God. Anasema nami nitakiinua kiti changu juu ya nyota za Mungu. Tamko la pili, kwanza nitapanda mpaka mbinguni, alafu atakiinua kiti chake mpaka juu ya nyota za Mungu. Kumbuka huyu alikuwa anataka kuweka new world order, mpango mpya wa ulimwengu. Sikia, anasema hivi, I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, anasema katika pande za kaskazini. Tamko la tatu. Hiyo ilikuwa ni mipango ambayo shetani alikuwa anaiweka. Kila mpango una makusudi yake. Angalia mpango wa nne, anasema hivi, I will ascend above the heads of the clouds. I will be like the Most High. Anasema nami nitapanda juu ya mawingu ya mbingu. Anasema I will be like the Most High. Nami nitafanana na yeye aliye juu. Huyu alikuwa ni shetani, mwanzilishi wa mpango mpya wa ulimwengu. Na tunamsoma Baraba hapa, ambaye Wayahudi waliwekewa mbele yao, Kristo au Baraba. Walimchagua Baraba. Baraba alikuwa ni nani? Mpinga Kristo. Kumbuka tumeambiwa na Kristo hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Utaona ni namna gani ambavyo katika wakati huu kutakuwa na hatari zile zile zilizotokea zamani. Twende pamoja. Akiwa chini ya imani potofu ya kishetani, alidai kwamba chochote ambacho angeweza kupata kwa njia ya wizi na unyang'anyi kilikuwa cha kwake. Kwa hiyo Baraba alipata vitu, alikuwa tajiri, lakini alivipata kwa njia ya unyang'anyi. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Kitabu ni cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Anasema mwizi haji ila kwa kuvunja, kwa kuiba na kuua. Lakini Kristo alivyojiita mimi, alikuja ili atupe uzima tena tuwe nao tena. Kwa hiyo shetani ndiye anayetajwa katika Biblia ni nani? Mnyang'anyi, mtu mbaya sana. Katika kitabu cha Esta anafananishwa na Hamani, mtu mbaya kabisa, mtesi, adui Hamani ambaye ni shetani. Katika kipindi cha Kristo alikuwa ni Baraba. Kwa hiyo Wayahudi walimchagua shetani wakamwacha Kristo. Historia inajirudia. Tunapozidi kwenda mbele, tunapokaribia mgogoro wa mwisho wa historia ya dunia hii, tunaporejeshwa katika Israeli ya leo ambayo ni nyumba ya Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato litawekwa katika kipimo cha kufanya uchaguzi kati ya Kristo au Baraba. Na ndipo tuliona One Voice, sauti moja 2027 ina jambo fulani ambalo sio la kufurahia. Lina jambo fulani ambalo litakuwa ni la kuwapumbaza zaidi Waadventista wa Sabato. Lakini utaona nini ambacho ninamaanisha. Nini ambacho ninamaanisha? Turudi katika kipindi hichi na nimeshaonyesha kuhusiana na huyo Baraba. Ukitaka uelewa zaidi utakuja pia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10. Isaya sura ya 10 inatuonyesha tena mpango mpya wa ulimwengu ukiwekwa na Baraba wa leo ambaye ni nani? Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10, sio mbaya nikisoma katika mstari wa 12, anasema wherefore it shall come to pass that when the Lord has performed his whole work upon the mount of Zion and Jerusalem. Anasema nayo itakuja ya kwamba wakati Bwana atakapokuwa amemaliza kazi yake juu ya mlima wa Sayuni na Yerusalemu, I will punish the fruit of the stout heart of the king of Assyria. Nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa Ashuru. Anasema and the glory of his high looks. Anasema na kiburi cha macho yake. Nani mfalme wa Ashuru? Ni mamlaka ya Papa. Kwa hiyo mamlaka ya Papa ya leo ndiyo Baraba wa leo. Tunakwenda kwenye wakati ambao kanisa la Waadventista wa Sabato litawekwa kufanya uchaguzi, aidha wachague mamlaka ya Papa ama wachague mamlaka ya Kristo, Baraba ama Kristo. Na angalia jinsi mamlaka ya Papa inavyofiti. Sitazungumza tu Kuongea, angalia mstari wa 13, angalia mfalme wa Ashuru alivyosema, ndivyo alivyosema shetani kwenye kitabu cha Isaya 14, ndivyo inavyosema mamlaka ya papa ya leo. Sikia 13, anasema for he says, kwa maana anasema mfalme wa Ashuru, by the strength of my hand I have done it. Anasema kwa nguvu za mkono wangu nimetenda hili. Nini hicho? Kiburi. Ndio maana Mungu anasema nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wa mfalme wa Ashuru. Isaya 14 mstari wa 13 tunaonyeshwa shetani alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu mpaka juu ya nyota za Mungu. Nini? Kiburi cha moyo. Sikia ambacho tunakiona kwa mfalme wa Ashuru. Alisema kwa nguvu ya mkono wangu nimefanya hivi. Anasema and by my wisdom, na kwa hekima yangu, for I am prudent, kwa maana mimi ni mwenye hekima, mimi ni mwenye busara. Huyo ni mfalme wa Ashuru. Anasema and I have removed the bounds of the people, nami nimeiondoa mipaka ya watu. Tunaona ni namna gani ulimwengu mamlaka hii ya papa itazitumia pembe saba, itazitumia pembe 10 na vichwa saba ilivyotajwa kwenye Ufunuo 13 kuondoa mipaka ya watu, kuweka mfumo utakaoiongoza dunia yote, mfumo mmoja wa pesa, mfumo mmoja wa serikali, mfumo mmoja wa dini. Mfalme wa Ashuru anasema nami nimeiondoa mipaka ya watu. Na utajuaje kwamba mfumo huu wa dini utakuwa ni mfumo wa papa? Kwa sababu dini itakayowekwa ni dini ile ambayo mamlaka ya papa ndiye kiongozi wake. Dini gani? Ya Kikatoliki, ibada ya Jumapili. Ndio tunayoelezwa kwamba itakuwa ni chapa ya mnyama, mnyama ambaye ni mamlaka ya papa anayekuja kinyume kupingana na sheria ya Mungu. Nimeiondoa mipaka ya watu. Aishie hapo, sikia. Anasema and have robbed their treasures. Anapenda hichi hapa namna alivyotumia. Anasema nami nimeiba, nimenyang'anya hazina yao. Kiswahili anachotumia anasemaje? Anasema nami nimeteka nyara akiba zao, nimeziteka akiba zao. Lakini anasema I have robbed their treasures, nimeiba, nimenyang'anya. Nani mnyang'anyi? Ni shetani. Sikia, bado anaendelea kusema namna anavyojisifu kwa kiburi. Anasema and I have put down the inhabitants like a valiant man. Anasema nami nimewashusha watu kama afanyavyo shujaa. 14, and my hand as a fond as a net as a nest the riches of the world of the people. Anasema amechukua utajiri wa watu kama vile mtu anavyochukua mayai yaliyoachwa kwenye kiota, ndivyo alivyochukua utajiri wa watu. Angalia anavyoendelea kusema, anasema hivi and as one gathers eggs that are left, have I gathered all the earth, and there was none that moved the wings or opened the mouth or peered. Anasema ameikusanya dunia yote kama mtu anavyokusanya mayai yaliyoachwa, yaani hakuna kumzuia. Sikia, hicho kiburi hakitoshi. Anasema hivi, na hakuna hata mmoja aliyetikisa bawa wala kunyanyua kinywa chake wala kulia. Hivi jaribu kufikiria hivyo ni kubana kwa namna gani? Yaani unapigwa na unaumia, lakini hakuna kulia. Yaani sio kulia, uwezo wa kulia haupo, lakini unapigwa na unaumia, hakuna kulia. Huwa ninakumbuka nikitafakari kwa wale aina ya wazazi ambao walikuwa wakipiga watoto wao na kuambia usilie, na huku anampiga, anamwambia usilie, funga mdomo, na anampiga. Ni aina ya tabia inayodhihirishwa na wazazi kumwakilisha shetani. Hayo tumejifunza sana kwenye kitabu cha malezi ya watoto sura ya 43, sura ya 44, unaweza ukasoma pia na sura ya 42. Utaona namna ambavyo Biblia namna ambavyo roho ya unabii inaweka clear wakina baba, kitabu cha hicho cha malezi ya watoto sura ya 17 ukurasa wa 217 inavyosema kwamba fathers are standing in front of their children to represent God. Wazazi wanasimama mbele ya watoto wao kumwakilisha Mungu. Yaani watoto lazima wamuone Mungu ndani ya baba. Lakini unaweza ukaona ni Mungu gani anayeonekana ndani ya wazazi wengi leo? Mungu bahari, Mungu jua, Mungu Moleki, Mungu yule ambaye ni katili, yaani unamwogopa hata kumshika shati. Huko sio tunakoelekea. Sasa hiyo ni mpango mpya wa ulimwengu ambao tunaona ni mfalme wa Ashuru, aina ya mamlaka ya papa ya leo. Ufunuo 13 utasoma, lakini aliyekuwa akimwakilisha shetani na Baraba. Hakuna jipya chini ya jua. Kile ambacho Wayahudi walikifanya walipomlilia Baraba, Israeli ya leo wanakwenda kukirudia. Kundi kubwa, na ukienda kusoma pale Yesu akiwa msalabani, kundi kubwa la watu walimpinga. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 78 inasema Yesu alitiwa moyo na mtu mmoja tu, mwizi msalabani, ambaye alisema, Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Mwizi msalabani ndiye alimtia moyo kwamba katikati ya maumivu na mateso kuna mmoja ameniona na kukubali kafara yangu. Mmoja tu. Hata wanafunzi ingawa hakumuonyesha kwamba amekataa, ila matumaini yao yalikufa baada ya Yesu kufa msalabani. Wayahudi ndio waliendelea kudhihaki kwamba aliokoa wengine hawezi kujiokoa wenyewe. Kama yeye ni mfalme na ashuke sasa nasi tumwamini. Waliendelea kumdhihaki. Kundi kubwa la watu walisimama katika upande wa shetani, walimlilia Baraba. Na tunavyozidi kwenda mbele, kundi kubwa la watu, ukurasa wa 405, 504, kitabu cha Pambano Kuu. 504, kitabu cha Pambano Kuu. Kundi kubwa la watu watasimama kuchagua mamlaka ya Ashuru ya leo, ambayo ni mamlaka ya Papa. Watachagua kukubali sheria ya Jumapili, na nitakuonyesha nini kitakachowasukuma Waadventista wengi wa Sabato kukubali sheria ya Jumapili. Kukubaliana na sheria ya Jumapili, nini ambacho kitawafanya wengi? Kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, the history is repeating. Historia inajirudia, hakuna jipya. Israel walikubali, nasi kama hatutakuwa diligent students of the word of God, tutakubali kama hatutakuwa wanafunzi makini na wenye bidii wa neno la Mungu leo. Mjumbe wa Mungu anatuambia seek the scriptures to know by yourself. Chunguza maandiko kwa ajili yako mwenyewe. Huo ndio usalama wako. Wayahudi wengi waliweka matumaini yao kwa viongozi, marabi, wakuwa makuhani, hata wachungaji. Kitu cha aibu, waliweka matumaini yao kwa marabi. Angalia Yesu alipofufuka. Kitabu cha Luka sura 24. Yesu alipofufuka, wale walinzi walishuhudia jiwe likiviringishwa, na wao wenyewe kwa mng'ao wa utukufu wa malaika walianguka kama wamekufa. Na walikuja wakihubiri mjini kwamba Yesu amefufuka, tumeona ushuhuda wake, sisi wenyewe tulipigwa kama tumekufa, Yesu amefufuka. Walipokuja kwa wakuhani wakasema, hapana, nendeni mkahubiri kwamba Yesu ameibwa. Na waliwapatia pesa, waliwaonga, wanarudi mjini, Yesu ameibwa, Yesu ameibwa. Ni wachungaji wale wale waliweka matumaini yao kwa marabi. Walinzi ni wachungaji. Ni kitu cha ajabu sana. Sasa tunaporudi katika kitabu hiki cha Tumaini ya Pambano Kuu, niwaonyesha hiyo ukurasa wa 504 itaonyesha namna gani kundi kubwa la watu. Aya ya kwanza inasema kwa kadri tufani ikaribiavyo. Tufani hiyo ni tufani gani? Sheria ya Jumapili. Kundi kubwa la watu waliodai kuiamini ujumbe wa malaika yule watatu. Hakuna kanisa lingine duniani linalodai kuamini ujumbe wa malaika watatu isipokuwa ni Waadventista wa Sabato. Kundi kubwa la watu ambao walijidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na kundi la askari wa upinzani. Kundi gani? La Baraba. Kundi gani? La mfalme wa Ashuru. Kundi gani? La mamlaka ya Papa. Askari wa upinzani wakati wa sheria ya Jumapili. Sasa tunaporudi katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, inatuonyesha ya kwamba Wayahudi na Marabi walipiga laana mkokotoo wa unabii uliokuwa unaonyesha kuja kwa Masihi mara ya kwanza, kuja kwa Masihi, kubatizwa kwake na kusulubiwa. Wayahudi walipiga laana, mtu awaye yote asifanye mkokotoo wa unabii huo. Sikia, anasema hivi, katika upofu wa kutotubu watu wa Israeli katika kipindi cha karne zilizotangulia walikuwa wamesimama katika kutojali fadhila za neema ya wokovu bila kuzingatia mibaraka ya Injili. Onyo kuu na la kutisha kuhusu hatari ya kukataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo walisimama katika kutokujali, kutokuzingatia onyo kuu lililotolewa kutoka mbinguni. Sasa ukienda katika ukurasa wa 430 wa kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 430, ninapenda sana kutumia hiki kitabu kwa sababu ninataka tuone thamani yake, tuone thamani yake katika wakati huu tunaoishi. Ukurasa wa 430 wa kitabu cha Pambano Kuu ama sura ya 32, aya ya kwanza kabisa inatuambia pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likiendelea kwa karibu miaka mingapi? 6,000. Anasema karibu litakwisha. Na mwovu anazidisha juhudi zake maradufu ili kuishinda kazi ya Kristo anayoifanya kwa niaba ya mwanadamu na kukaza watu katika mitego yake, kuwashikilia watu katika giza na katika kutokutubu. Haujaona neno hilo ambalo ilikuwa kwa Wayahudi? Ilikuwa ni hivyo, giza, kutokutubu. Sikia, anasema mpaka upatanisho wa Kristo unaisha, na huku hakuna dhabihu nyingine tena kwa ajili ya dhambi. Ndilo lengo analotafuta kutitimiza. Lengo gani? Kuwashikilia watu in darkness and na katika kutokutubu, giza, kutokutubu. Alifanya hivyo kipindi cha Nuhu, alifanya hivyo kipindi cha Lutu, alifanya hivyo kwa Wayahudi. Wayahudi mpaka wanakaribia kuangamizwa ile Yerusalemu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 28 inatuonyesha kwamba kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwa ni kivuli cha kuangamizwa kwa dunia yote. Nasoma sura ya kwanza kabisa ukurasa wa 28. Kuangamizwa kwa Yerusalemu kulikuwa ni kivuli hafifu, tena anasema kivuli hafifu cha kuangamizwa kwa dunia yote. Lakini Yesu kwa maneno yake, kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 34, 32 mpaka 34, aliwaambia, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita mpaka hayo yote yanatimia. Na Yesu wakati anazungumza hayo maneno ilikuwa ni mwaka kati ya 30 mpaka 31 alipokuwa akikaribia kufunga ministri yake, huduma yake. Na katika kitabu cha Zaburi sura ya 95 mstari wa 10 inatuonyesha kwamba kizazi inawakilisha miaka 40. Waibrania sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 11 inatuonyesha kwamba kizazi inawakilisha miaka 40, na Yesu alizungumza maneno yale kuanzia mwaka wa 30 AD mpaka mwaka wa 31 AD, na ukijumlisha miaka 40 inakuleta mpaka mwaka wa 70 AD, Yerusalemu inaangamizwa. Kizazi hakikupita. Na ndio maana wanafunzi wakati Cestius jemedari wa Rumi alipokuja kwa mara ya kwanza mwaka wa 66 AD, hawakufanya uzembe wa kubaki ndani ya Yerusalemu. Walitoka na kukimbilia milimani. Walielewa Yesu alisema this generation will not pass, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie, na yalitimia. Hiyo ilikuwa ni kivuli cha kuangamizwa kwa dunia yote. Sisi leo tumeambiwa, nitakueleza in a very simplest way, katika njia nyepesi kabisa. Sisi leo tumeambiwa ya kwamba pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ni kwa miaka mingapi? 6,000. Anasema pambano hili karibu litakwisha. Tuliona ya kwamba baada ya shetani kufukuzwa alipewa deadline, alipewa muda, yani hakuachwa afanye vile ambavyo yeye angependa, lakini alipewa muda. Naomba tuone hapa kama nitakipata kile ambacho nakihitaji kwa haraka. Tukikikosa hakuna. Yes, katika ukurasa wa 20 Ukurasa wa kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 578. Anasema maneno haya, sikiliza. Anasema kusudi la Mungu lilikuwa ni kuweka mambo katika msingi wa usalama wa milele, na katika mabaraza ya mbinguni iliamuliwa kwamba lazima shetani apewe muda wa kuendeleza kanuni zilizounda msingi wa serikali yake. Shetani aliazimiwa apewe time deadline, apewe definite time ya kuendeleza kanuni zake. Sikiliza, anasema hivi, alikuwa amedai kwamba kanuni zake zilikuwa nzuri zaidi kuliko zile za Mungu. Muda ulitolewa ili kanuni za shetani zifanye kazi, ili kwamba zipate kuona na malimwengu ya mbinguni. Shetani aliwaongoza watu kuingia katika dhambi na mpango wa wokovu uliwekwa ukaanza kufanya kazi. Kwa miaka 4000 Kristo alikuwa anashughulikia kazi ya kumwinua mwanadamu, na shetani alikuwa akishughulikia kazi kwa ajili ya kumwangamiza na kumshusha mwanadamu. Na malimwengu ya mbinguni yaliyaona hayo yote kwa miaka mingapi? 4000. Maneno haya yanaandikwa. Maneno haya yanaandikwa wakati Yesu akiwa msalabani. Shetani alipewa muda, alipewa deadline. Na katika ulimwengu kuanzia mwanadamu alipoasi, shetani alipewa muda kwamba miaka yake ni 6,000 kama ilivyokuwa siku za Nuhu, miaka 120. Shetani alipewa deadline kwamba kwa miaka 6,000 ataachwa aendeleze mipango yake na kanuni zake, ili walimwengu yote yazipime na wanadamu wote wapime, wachague kwamba watakubali kanuni za shetani ama watakubali kushikilia kanuni za Mungu. Sasa tumepewa deadline miaka mingapi? 6,000. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 anatuambia hakuna ajuaye siku wala saa, sio mwanadamu. Lakini Biblia ya Kiswahili inasema wala mwana. No, katika Biblia ya Kiingereza haisemi mwana. Mwana wa Mungu anajua, he knows the time. Lakini anasema wala mwanadamu hajui wakati wa kuja kwa Kristo. That word is correct. Hakuna mwanadamu ambaye anajua Yesu anakuja lini, hakuna. Lakini sisi tumepewa kitu kimoja, kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu. Twende pamoja mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika kitabu chako hicho cha Pambano Kuu ukurasa wa 310. 310 tukasome kitu kimoja. Nini ambacho tumepewa? Nini ambacho tumepewa? Sikiliza. Hoja kuu aya kwanza anasema hoja kuu iliyotangulizwa mara kwa mara na wapinzani wa imani ya marejeo ilikuwa ni kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Hii ni hoja ambayo imekuwa ikitangulizwa mara kwa mara na wapinzani wa imani ya marejeo kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Nisikilize kwa makini kabisa. Anasema hivi, andiko ni walakini, habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, ila Baba yangu peke yake. Ufafanuzi sahihi uliopatana na fungu hili ulitolewa na wale waliokuwa wakitarajia kuja kwa Bwana, na matumizi potofu yaliyotumiwa na wapinzani wao kuhusu fungu hilo yalionyeshwa vizuri. Maneno hayo yalikuwa yamesemwa na Kristo katika mazungumzo hayo yanayokumbukwa na wanafunzi wake juu ya mlima Mzeituni, baada ya kuwa amejitenga kutoka katika hekalu. Anasema kutoka hekaluni kwa mara ya mwisho, wanafunzi walikuwa wamemuuliza swali, ni nini itakuwa dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu aliwapa dalili na kusema, unasoma hiyo dalili, angalia mwisho wa fungu, anasema kauli moja ya Mwokozi ni lazima isifanywe kupotosha kauli yake nyingine. Sikia, anasema ingawa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake, tunaelekezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia. Tunaelekezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia. Sikia, Anasema hivi, tena tunafundishwa kwamba kutozingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake kwa wale walioishi katika siku za Nuhu ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja. Watu wa siku za Nuhu. Kwa nini anaunganisha na watu wa siku za Nuhu? Watu wa siku za Nuhu walipewa deadline, definite time, miaka 120, na gharika ilikuja. Gharika ilikuja katika wakati huu. Anasema tena mfano katika sura hiyo hiyo humtofautisha mtumwa mwaminifu na mtumishi mbaya na kutoa maangamizo kwa yule aliyesema moyoni mwake kwamba bwana wangu anakawia, kwamba miaka bado mingi mbele, muda bado mwingi mbele. Sikia ukurasa unaofuata, aya ya kwanza anasema hivi, hivi ndivyo ilivyoonyeshwa kwamba maandiko hayatoi idhini yoyote kwa watu kubakia katika ujinga wa kutokujua kuhusu ukaribu wa kuja kwa Kristo. Lakini wale waliopenda tu kutoa udhuru, kuukataa ukweli, wakiziba masikio yao katika ufafanuzi huu na maneno hakuna ajuaye siku wala saa. Yaani walitoa maneno hayo ili kuziba masikio yao juu ya ukaribu wa kuja kwa Yesu. Sikia, yaliendelea kutoa mwangwi na wafanyadhihaka shupavu, hata na yule aliyejidai kuwa mtumishi wa Kristo. Wakati watu walipokuwa wameamshwa na kuanza kuuliza njia ya wokovu, walimu wa dini waliingilia kati kusimama katikati yao na ukweli, wakitafuta kutuliza hofu yao kwa kutafsiri kinyume na neno la Mungu. Walinzi wasio waaminifu walijiunga katika kazi ya mdanganyaji mkuu, wakitangaza amani wakati ambapo Mungu hakuwa amesema amani. Kama walivyokuwa Mafarisayo katika siku za Kristo, wengi walikataa wao wenyewe kuingia katika ufalme wa mbinguni, na wale waliokuwa wakiingia waliwazuia. Damu ya watu hawa itakuwa mikononi mwao. Kwa hiyo wao walikataa kuingia na waliokuwa wakitaka kuingia waliwazuia. Mafarisayo ni wachungaji. Kwa sentensi gani? Hakuna ajuaye siku wala saa. Hakuna ajuaye siku wala saa. Ilitamkwa na viongozi na wachungaji. Wachungaji. Rudi ukurasa wa 300 na 309. Aya ya mwisho nitasoma haraka. Anasema utangazaji wa muda maalum wa kuja kwa Kristo ulileta upinzani mkubwa sana kutoka kwa watu wa makundi yote, kutoka kwa wachungaji mimbarani hadi kwa watu wa chini kabisa, kwa mtu wa chini kabisa asiye na nyuma wala mbele, mdhambi anayethubutu kupambana na mbingu. Maneno ya unabii yalitimizwa katika siku za mwisho, watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Utasoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 5 mpaka mstari wa 3 mpaka wa 8. Lakini kile ambacho nikihitaji hapo uone ya kwamba Mungu anatuonyesha kwamba ingawa hakuna mtu anayejua the exact time, the definite time of the Savior's coming, anayejua wakati halisi kabisa, wakati unao kabisa kwamba leo nitakwambia Yesu anakuja. Anasema kwamba lakini tunaelekezwa na tunatakiwa kujua wakati huo unapokaribia. Na deadline tuliopewa ni miaka mingapi? 6,000. Deadline tuliopewa miaka 6,000. Kwa nini miaka 6,000? Kwa sababu miaka 6,000, Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya 3. Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 8. Naomba niwasomee hapa. Kwa nini tunazungumzia habari ya miaka 6,000, miaka 6,000? Na kile ambacho natamani ni kuonyeshe kwamba hakuna jipya chini ya jua. Nini ambacho shetani pia anataka kutumia jambo hili kuwafanya watu washindwe kuelewa nini hasa Mungu anakitaka kwao. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 anasema, but beloved, lakini wapenzi, to be anasema be not ignorant of this one thing. Anasema wapenzi, msiwe wajinga katika jambo hili. Anasema that one day is with the Lord as a thousand years. Anasema kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka mingapi? 1,000. Anasema and a thousand years as one day, na miaka 1,000 kama siku moja. The Lord is not slack concerning his promise. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, as some men count slackness, But is long suffering, kama wengi wanavyokuona kukawia kwake. Anasema lakini huvumilia yote. Anasema to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Maana huvumilia kwetu kwa sababu gani? Hapendi mtu yeyote apotee, lakini wote waijilie toba. Kwa Bwana siku moja ni sana miaka 1000. Wakati huu anazungumzia, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, ilikuwa ni habari ya kuja kwa Kristo. Kwa hiyo kwa habari ya kuja kwa Kristo na hukumu ya Mungu duniani, nini ambacho tunapaswa kuangalia? Anasema kwa Bwana siku moja ni sana miaka 1000 na miaka 1000 ni sana siku moja. Hii ni kwa ajili ya mpango wa ukombozi. Mpango wa ukombozi. Lakini Mwanzo sura ya 2 tunaambiwa, tunaonyeshwa kwamba kuna siku 6 za kazi, siku ya 7 Bwana alistarehe, akapumzika, akaacha kazi yake. Katika juma moja na siku 7. Ni mahesabu madogo. Kama juma moja na siku 7, kwa Mungu siku moja ni sana miaka 1000. Kwa hiyo tunategemea kwamba siku 7 ni sana miaka 7,000. Siku moja sana mwaka 1000. Siku ya kwanza mwaka wa 1000. Siku ya pili mwaka wa 2000. Siku ya tatu mwaka wa 3000. Siku ya nne mwaka wa 4000. Siku ya tano mwaka wa 5000. Siku ya sita mwaka wa 6000, ambayo ni maandalio ya nini? Ya Sabato. Kwa hiyo mwaka wa 6000 ni maandalio ya mwaka wa 7,000. Mwaka wa 7,000. Angalia maneno haya. Kipindi wana wa Israeli katika zile sikukuu za vibanda, sikukuu zile sikukuu 7, kuanzia mkate uliotiwa, kuanzia Pasaka, mkate uliotiwa chachu, Pentekoste, sikukuu ya Pende mpaka malimbuko, sikukuu ya upatanisho mpaka ya vibanda. Leo tuko katika sikukuu gani? Leo tuko katika sikukuu gani? Fungua kitabu chako cha Pambano Kuu. Leo tuko katika sikukuu gani? Ukurasa wa 403. Twende katika ukurasa wa 403. Fungua kitabu chako cha Pambano Kuu. Leo tupo katika sikukuu gani? Tupo katika sikukuu gani? 405. 405 aya ya pili. Sikiliza. Anasema hivi, sasa tunaishi katika sikukuu ya upatanisho. Tunaishi katika sikukuu ya upatanisho, at one ment day, upatanisho wa mwisho. Ambapo Pambano Kuu ukurasa wa 430 tuliona shetani anachokifanya ni kuizuia kazi ya Kristo anayofanya kwa niaba ya mwanadamu. Kazi gani? Ya kuzuia watu katika giza na kutokutubu mpaka upatanisho huu wa mwisho unaisha. Na huku hakuna damu nyingine itakayokuwa inalia kwa ajili ya dhambi za mwanadamu mdhambi anayehitaji kuokolewa. Tunaishi katika kipindi cha upatanisho wa mwisho. Anasema hivi, katika huduma ya mfano, wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya Israeli, wote walitakiwa kujitesa roho zao kwa kutubu dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana, ili wasije wakakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu. Kwa jinsi hiyo hiyo, wote ambao wangependa majina yao yadumu kuwemo katika kitabu cha uzima wanapaswa sasa katika siku chache zilizosalia za rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Ni lazima kuwepo kuchunguza moyo kwa kina na kwa uaminifu. Nuru roho, anasema nuru, roho ya kufurahia mambo na maneno ya kipuzi. Ni lazima watu wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wayatupilie mbali. Kuna vita vikali vya kupigana mbele ya wote watakaoweza kushinda. Kushinda kitu gani? Mazoea maovu. Wale wanaong'ang'ana kupata ushindi. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya kundi. Ndivyo ilivyoandikwa? Hapana. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya familia? Hapana. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya kanisa? Hapana. Anasema kazi ya kujitayarisha ni kazi ya mtu binafsi. Hatuokolewi katika makundi. Usafi na kujitoa kwa mmoja hakuwezi kuondoa hitaji la sifa hizi ndani ya mtu mwingine. Ingawaje mataifa yote yatapita katika uchunguzi mbele za Mungu, lakini atachunguza kesi ya kila mtu kwa karibu sana na kwa uchunguzi makini sana, kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani. Sasa ndipo tutaenda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Wakati kuhani mkuu alipoingia katika chumba cha pili kufanya upatanisho wa mwisho, Ambao leo Kristo ni kuhani wetu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14, 15, 16. Yesu akiwa ndiye kuhani wetu ameingia chumba cha pili kwa damu yake mwenyewe kufanya upatanisho kwa ajili ya wote watakao huzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli na kuomba ushindi, kupata ushindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kiburi, ubinafsi, neno na kila tendo baya, watakaoomba kupata ushindi wa dhambi zote. Yesu anafanya maombi kwa ajili yao na yeye anawaambia nitazame mimi. And the way we are beholding Christ, na kwa kadiri tunavyomtazama Kristo, Isaya 51 fungu la kwanza, kwa kadiri tunavyomtazama Kristo, nuru yake inatuangazia sisi na inafukuza giza ndani yetu, alafu nuru yake inakaa ndani yetu. Kristo anaumbika ndani yetu kuwa tumaini la utukufu. We become complete as Christ in us. Tunakuwa kama Kristo katika dunia hii, katika wazo, katika nia na katika kila tendo na tabia. Hicho ndicho pekee Yesu anachotamani kukiangalia. Na tunapoambiwa kwamba hiyo ndiyo kazi pekee ya Mungu anayoifanya. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Naomba niwasomee hivi. Tutarudi katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Tutaenda kusoma mstari wa 26. Angalia neno la Mungu linavyotuambia Yohana sura ya 6 inapotuelezea kazi ya Mungu ni ipi? Kwa sababu sisi tumepewa kazi. Kitabu cha Kutoka, amri ya Mungu nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako wala mnyama wako wa kufugwa. Kwa maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nini na nchi, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ni amri ya Mungu kwetu sisi. Ni kazi ambayo tunahitajika sisi tuifanye kwa ajili ya utii wetu kwa Mungu, lakini kazi ya Mungu anaifanya mwenyewe. Sikiliza Yohana 6 mstari wa ngapi? Wa 26. Anasema hivi, Jesus answered them and said, Yesu akawajibu akawaambia, very very I say unto you, amini amini nawaambia, ye seek me not because ye saw the miracles, mnanitafuta sio kwa sababu mliona miujiza. Anasema but because ye did eat of the loaves and were filled, bali ni kwa sababu mlikuwa mikate mkashiba. Twende mstari wa 29. Anasema Jesus answered them and said unto them, Yesu akawajibu akawaambia, this is the work of God, hii ndiyo kazi ya Mungu. Anasema that ye believe on him whom he has sent, kwamba muamini yeye aliyetumwa na yeye. Hiyo ndiyo kazi ya nani? Ya Mungu. Tumwamini Yesu. Kwa nini Yesu alisema tumwamini? Je, watu hawamwamini? Tuende katika Yohana wa kwanza uone namna gani Yesu anazungumzia ni namna gani tunaweza kudai tunamwamini Yesu, lakini kwa uhalisia we are not believing Christ. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza ya Yohana sura ya 3. Yohana wa kwanza ya Yohana sura ya 3. Tuende katika mstari wa 5. Anasema hivi, and ye know that he was manifested to take away our sins and in him is no sin. Anasema nanyi mnajua ya kwamba yeye Kristo alidhihirisha ili aziondoe dhambi na dhambi haimo ndani yake. 6. Whosoever abides in him sins not. Yeyote anayekaa ndani yake atendi dhambi. Whosoever sins has not seen him neither known him. Yeyote anayetenda dhambi, yeye atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumjua. Kiufupi ni kwamba kama tunarejea katika dhambi, nini ambacho tunakikiri ya kwamba hatumjui Yesu, hatumwamini Yesu? Na ndio maana Yesu aliwaambia Wayahudi kumwamini yeye. Maisha yao hayakuwa kama ya Kristo, yalidhihirisha kwamba hawamwamini Kristo. Katika kipindi cha mambo ya Walawi, usisahau mambo ya Walawi, Nataka nikuonyeshe leo tumeambiwa tupo katika sikukuu. Tulikuwa tupo katika sikukuu ya upatanisho. Na ukisoma baada ya sikukuu ya upatanisho ni sikukuu gani iliyokuwa inafuata? Ilikuwa inafuata sikukuu ya vibanda. Ndiyo ambayo ilikuwa inafuata sikukuu ya vibanda baada ya zile sikukuu ya baada ya siku ya upatanisho ilikuwa inafuata sikukuu ya vibanda ambayo leo tunaita ni sikukuu ya makambi. Sasa ninaomba nikusomee kile ambacho ninatamani tukisome hapa, kisha tuame huku, tuame, alafu twende mahali ambapo itakuwa ni sehemu yetu ambayo inaenda kuwa segment ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa katika kipindi cha Mambo ya Walawi sura ya 23. Mambo ya Walawi sura ya 23, tuanze katika mstari wa 29. Anasema hivi, 34, anasema speak unto the children of Israel saying, the 15th day of the seventh month shall be the feast of tabernacle for 7 days unto the Lord. Anasema sema na wana wa Israeli uwaambie siku ya 15 ya mwezi wa saba itakuwa ni sikukuu ya vibanda, mtafanya kwa siku 7 mbele za Bwana. Siku ya nini? Ya vibanda. Sasa endelea kusikiliza katika ukurasa wa aya ya 35. Anasema hivi, aya ya 35. On the first day shall be on an holy convocation. Ye shall do no servile working therein. Katika siku ya kwanza itakuwa ni kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ndani yake. Anasema 7 days ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. Siku 7 mtamtolea Bwana dhabihu iliyotolewa kwa moto. On the eighth day shall be an holy convocation unto you, and ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. Anasema siku ya 8 itakuwa ni kusanyiko takatifu, nanyi mtamtolea Bwana sadaka kwa moto. It is a solemn assembly, ni kusanyiko takatifu, kusanyiko makini. And ye shall do no servile work therein, nanyi hamtafanya kazi yoyote ndani yake. Siku hiyo itakuwa ni sikukuu ya vibanda. Na utaona kwamba ukisoma sikukuu ya vibanda, wana wa Israeli waliacha makao yao, walipanda milimani katika vibanda wakiwa na matawi ya mtende wakishangilia. Kwa nini walishangilia? Upatanisho ulikwisha, upatanisho ulikwisha, na baada ya upatanisho kuisha walifurahia ukombozi wao. Na ndivyo wana wa Mungu watakapokuwa wameshinda katika jaribu la mwisho ndiyo mbele yetu, baada ya sikukuu hii ya upatanisho kuisha, watu wakiwa wamejitesa roho zao, wakihuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli na kuvishinda vita dhidi ya uovu na kupata ushindi dhidi ya dhambi, hatimaye upatanisho unapokwisha, wanakuwa wamejiandaa, wameandaliwa kushiriki na Yesu katika sikukuu ya vibanda miaka 1000 mbinguni, wakiyaama makazi yao katika dunia hii kwa miaka 1000, kisha ndipo arejee tena. Sasa angalia jinsi Mungu anavyotudhihirishia kwa uwazi kabisa maneno haya, kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 9. Sikiliza, Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 9, naangalia. Anasema hivi, after this I beheld, baada ya haya nalitazama, and lo a great multitude, na kumbe kusanyiko kubwa, kusanyiko kubwa, anasema which no man could number, ambalo hakuna mwanadamu angeweza kuhesabu, of all nations, all and kindreds, anasema katika watu wote ambao mtu asingeweza kuhesabu, wa mataifa yote, wa jamaa zote, wa watu wote, wa lugha zote, anasema stood before the throne, walisimama mbele ya kiti cha enzi, and before the Lamb, na mbele za mwanakondoo, clothed with the white robes, wakivikwa mavazi meupe, and palms in their hands, na matawi ya mtende katika mikono yao. Kwa hiyo anaonyesha walitoka kwenye upatanisho Wameingia kwenye sikukuu ya vibanda. Lakini hapa ni wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mwisho wa upatanisho inaingia sikukuu ya vibanda. Mwisho wa siku sita inaingia siku ya saba. Mwisho wa miaka 6,000 inaingia mwaka wa 7,000. Lakini mwaka huu wa 7,000 hautumiki katika dunia hii, inakuwa ni mbinguni. Na Mungu ametupatia kielelezo kwa sababu miaka tuliyopewa ni 6,000. Tunawezaje kujua ya kwamba kama neno la Mungu linavyotuambia tunatakiwa kujua wakati inapokaribia? Mungu ametupatia matukio matatu. Moja, kubatizwa kwa Kristo. Moja, kuzaliwa kwa Kristo. Mbili, kubatizwa kwa Kristo. Tatu, kusulubiwa kwa Kristo. Matukio haya yetu matatu, vipindi hivi vyote vitatu, wakati vilipotimia, inatuonyesha kwamba pambano kati ya Kristo na Shetani lilikuwa miaka 4,000. Wakati Kristo alipozaliwa, pambano kati ya Kristo na Shetani miaka 4,000. Kwa hiyo kama ni miaka 6,000 inabaki 2,000. Wakati Kristo alipobatizwa katika mto wa Yordani, pambano kati ya Kristo na Shetani lilikuwa miaka 4,000. Wakati Yesu aliposulubiwa msalabani, pambano kati ya Kristo na Shetani lilikuwa miaka 4,000. Lakini vipindi hivi vyote vinatuleta kuanzia Yesu alipozaliwa. Mwaka unaokadiriwa wa kuzaliwa kwa Yesu ni mwaka wa 4 kabla ya Kristo. Mwaka aliobatizwa Kristo kwa historia na roho ya unabii nenda kwa sababu viko vitu vingi, lakini tutasoma. Mwaka aliobatizwa Kristo kwa mujibu wa roho ya unabii historia, mwaka wa 27 AD. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa 27 AD pambano kati ya Kristo na Shetani limetimia miaka 4,000. Kwa hiyo kama ni miaka 4,000 inabaki miaka elfu ngapi kutimiza 6,000? Miaka 2,000. Kwa hiyo kama ni 27 AD, miaka 2,000 inatuleta mpaka 2027. Hiyo ni Yesu anabatizwa, lakini tunaambia pambano miaka mingapi? 4,000. Pambano kati ya Kristo na Shetani, Yesu anapokuwa msalabani, tunaambiwa ya kwamba pambano lilifikia miaka 4,000. Kwa hiyo ili kufikia 6,000 inaongezeka 2,000 ambayo inatuleta mpaka 2031. Twende kitabu chetu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 100, ukurasa kitabu cha Pambano Kuu. Twende kwa pamoja katika kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy, page 6, page 327, ukurasa wa 276. 276 katika kitabu hiko cha Pambano Kuu. Angalia aya ya pili. Angalia aya ya pili. Aya ya kwanza inatuonyesha mwaka aliobatizwa Kristo. Aya ya kwanza utaona ni 27 AD, utaona hapo vizuri. Katika aya ya pili anasema hivi, katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Katika mwaka wa gani? 31 BK. Miaka 3.5 baada ya ubatizo wake. Sasa kama Yesu alibatizwa anyway, ngoja tumalize. Anasema Bwana wetu alisulubiwa. Kwa hiyo kama Yesu alisulubiwa mwaka wa 31 AD, tunaambiwa ilikuwa ni miaka 3.5 baada ya kubatizwa kwake. Kwa hiyo ili hata kujua kwa simple way, kwa njia rahisi kujua Yesu alibatizwa mwaka gani, unachukua 31 AD, unatoa miaka 3.5, inakuleta mwaka wa 27 na nusu. Hiyo ni Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Sikia. Anasema hivi, dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha taratibu wa dhabihu za kuteketezwa ambao kwa muda wa miaka mingapi? 4,000 ulikuwa ukielekeza kwa mwanakondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana na halisi. Na kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomea pale. Kwa hiyo kafara zile za wanyama, za ng'ombe, za kondoo na mbuzi na njiwa na unga wa efa zilikomea wakati Kristo alipokufa msalabani. Ndipo tunasoma kwenye Tumaini la Vizazi Vyote kwamba wakati Yesu alipokufa msalabani, kondoo wa kafara alikimbia, kuonyesha kwamba kafara zilishia pale. Kusingekuwa na kuchinja ng'ombe tena, kusingekuwa na kuchinja kondoo tena, kusingekuwa na kutoa mbuzi tena wala njiwa tena, kwa sababu mfano ulikuwa umekutana na halisi, mfano ule ambao kwa muda wa miaka 4,000 tangu Adamu alipoasi. Mwanzo 3 mstari wa 21 tunaona kafara ya kwanza inatolewa kuanzia pale mpaka Kristo anakufa msalabani, miaka 4,000 ya pambano kati ya Kristo na Shetani. Miaka hii ya 4,000 ya Mungu kuikamilisha kazi yake. Kazi gani?
Ya kumrejesha mwanadamu katika sura na mfano wake ambavyo alivipoteza baada ya uasi. Vitu vitatu alivipoteza. Danieli sura ya 7. Twende kwa pamoja, Danieli sura ya 7 mstari wa 13. Vitu vitatu ambavyo mwanadamu alivipoteza na Mungu kwa miaka 6,000 anaruhusu tuendelee kuwepo ili avirejeshe vitu hivyo ndani ya mwanadamu. Kitu cha kwanza ambacho tunarejeshiwa hapa, kitabu cha Adventist Home sura ya kwanza, tunaonyeshwa kabisa the character of Jesus, tabia ya Yesu ndiyo ambayo tutahamishwa kutoka nayo katika dunia hii, hakuna hazina nyingine. Danieli 7 mstari wa 13, sikiliza. 7:13 anasema, I saw in the night vision, nami niliona katika maono ya usiku, and behold, na tazama, one like the son of man came with the clouds of heaven. Anasema mmoja aliye mfano mwanadamu akaja na mawingu ya mbingu. Anasema and he came to the Ancient of Days, naye akaja kwa mzee wa siku, and they brought him near before him. Anasema nao wakamleta karibu naye. 14, and there was given him dominion, naye akapewa nini? Utawala. Dominion, umiliki, ufalme akapewa. Moja, dominion. Kitu cha pili, and glory, utukufu. Kitu cha tatu, and kingdom, na ufalme. Alipewa umiliki, alipewa utawala, alipewa ufalme, alipewa utukufu, glory. Ndivyo ambavyo mwanadamu alivipoteza Edeni. Mwanadamu alivyowekwa katika Edeni, alivishwa utukufu wa Mungu. Warumi sura ya 6:23 tunaambiwa wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. The glory of God is the character of Jesus. Utukufu wa Mungu ni tabia ya Yesu ambayo alipoteza baada ya uasi. Kwa hiyo kuanzia pale mwanadamu alipoanguka, Mwanzo 3 mstari wa 4, mstari wa 9 mwanadamu anamkimbia Mungu. 7 na 8 Adam na Eva wanashirikiana kumwasi Mungu. Kuanzia 9 wanamkimbia Mungu kwa huruma yake. Mwanzo 3:15 akasema I will put enmity, nami nitaweka uadui kati yako na uzao wako. Mungu akaingilia uadui, urafiki uliokuwepo kati ya mwanadamu na shetani. Maana kuanzia pale tangu uasi, furaha ya mwanadamu. Nataka niwaambie, sisi bila Kristo ndani yetu, furaha yetu ni kufanya mambo yanayomtukuza shetani. Hiyo ndio furaha yetu. Kitabu cha Pambano, naomba niwasomee tu kwa uchache ili msije mkasema kwamba, tusije tukaona kana kwamba ni vitu ambavyo ni vinatoka tu. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 421. 420, tuanze 419. 419, angalia. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakupanda kichwa na huo utakupanda kisigino. Kauli ya Mungu iliyotamkwa dhidi ya shetani baada ya anguko la mwanadamu ilikuwa pia ni unabii uliojumuisha vizazi vyote hadi mwisho wa wakati, na ishara inayowakilisha pambano kuu linalohusisha jamii zote za wanadamu watakaoishi duniani. Mungu anasema nitaweka uadui. Uadui huu kwa kawaida haukufurahiwa. Kwa nini? Mwili unapenda kufanya vile ambavyo vinamtukuza shetani. Ndio maana wakati mwingi tunakuwa katika mapambano magumu ya kiakili, kwa sababu mwili unataka, roho haitaki. Sikia, wakati mwanadamu alipoasi sheria ya Mungu, asili yake ikawa ya uovu na akawa katika upatanifu na shetani, na wala asihitilafiane naye, akawa katika upatanifu na shetani. Sikia, kwa kawaida hakukuendelea kuwepo uadui kati ya mwanadamu mwenye dhambi, sikia, na mwasisi wa dhambi shetani. Wote waligeuka kuwa waovu kwa sababu ya uasi. Mwasi kamwe hawezi kutulia isipokuwa awe amepata wengine wa kuwashawishi kukubali na kuunga mkono kufuata mfano wake. Kwa sababu hii, malaika walioanguka na wanadamu waovu wakaungana katika urafiki mbaya sana. Kama Mungu asingeingilia kati, shetani na mwanadamu wangeshirikiana kushindana na mbingu, na badala ya kudumisha uadui kwa shetani, jamii yote ya mwanadamu Wangejiunga katika upinzani na Mungu. 420 utasoma haya ya kwanza kwa muda wako. Inatuonyesha vizuri kabisa ni rehema na neema ya Kristo inayotia ndani ya moyo wa mwanadamu kile kinachojenga uadui kati ya mwanadamu na shetani. Utasoma ukurasa wa 420 aya ya kwanza. Hii ni sura ya 30 katika kitabu cha Pambano Kuu. Kwa hiyo shetani baada ya uasi, mwanadamu baada ya uasi alipoteza the glory, alipoteza utukufu, alipoteza ufalme, alipoteza umiliki. Ndio maana shetani tunamuona katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, mstari wa 9, wa 8 na wa 9, shetani anamwambia Kristo, ikiwa we ndiyo mwana wa Mungu, haya yote nitakupa. Alimuonyesha miliki zote za dunia, alimwambia haya yote nitakupa wewe kama ukianguka na kunisujudia. Lakini vitu vile sio vyake, ni kwa sababu shetani kama Baraba ni mnyang'anyi, sio vyake, sio vyake. Kwa hiyo kazi ya Mungu kwa miaka 6,000 ni kumrejesha mwanadamu, a restoration work, kazi ya urejeshaji ndani ya mwanadamu kile ambacho mwanadamu alikipoteza baada ya uasi. Vitu viwili, sura na mfano wa Mungu. Sura ikionyesha kwamba tumeumbwa katika tabia, nia ya Mungu. Mfano ni tabia ile ambayo ni ya Mungu ambayo mwanadamu alivipoteza: upendo, haki, furaha, amani, tumaini, kiasi, utu wema, vyote vile tulivipoteza baada ya uasi. Mwanadamu akawa ni makao ambayo ni ya kufurahia tabia mbovu. Neema na rehema ya Kristo inapokuja ndani yetu, yeye ndiyo anakuja na zile sifa njema. Kwa hiyo anakuja sio sisi tena, bali Kristo ndani yetu atakayetenda matendo yale mema. Ndio maana Paulo kwa ujasiri wa Galatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Ndiye Mungu atendaye kazi. Wafilipi 2:13, ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kwa ajili ya kutaka kwenu na kutenda kwenu ili kulitimiza kusudi lake jema. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba tumeona ya kwamba miaka hii 6,000, hatua ya kwanza inatupeleka 2027 wakati wa kubatizwa kwa Masihi. Na wakati wa kubatizwa kwa Masihi, Masihi alitiwa mafuta kwa ajili ya kazi ya mwisho. Na sisi tunajua mbele yetu kuna kile kinachoitwa mvua ya masika, kumwagiwa mvua ya masika ili kutangaza ujumbe wa kilio kikuu cha mwisho. Ujumbe wa kilio kikuu, mvua ya masika. Lakini vipindi vyote vitatu, kuzaliwa, kubatizwa na kusulubiwa, vimetuleta 31 AD ambayo leo inatuleta 2031. Je, nimesema kwamba Yesu anakuja 2031? Hapana. Nimesema kwamba 2027 Yesu anakuja? Hapana. Ama tumesema sheria ya Jumapili inakuja kwa sababu sheria ya Jumapili inatuleta katika tukio la mwisho la watu wa Mungu watakaoshinda kumwagiwa mvua ya masika. Je, tumesema 2027? Hapana. Nitawapatia mfano ambao unaeleza in detail namna ambavyo, lakini hatutakiwi kubweteka kusema kwamba haitakuja 2027. I did not say so, sijasema hivyo kwa sababu tunaishi katika kipindi cha kutimiza kikomo cha muda tulichopewa. 2027, 2031 ni kipindi kafupi, chochote tunaweza kutegemea kwamba sheria ya Jumapili ikapitishwa. Be ready now, tuwe tayari lini? Leo. Katika kitabu cha Mathayo, nitawaonyesha tu mfano ambao Yesu aliuzungumza unaotuonyesha ya kwamba ni namna gani hata sheria ya Jumapili itakavyopitishwa. Katika Mathayo sura ya 25 tuna mfano mmoja ambao umefahamika sana kwa kina, na huu ni mfano wa wanawali 10. Mfano wa wanawali 10. Sitaurudia kwa wote kabisa, lakini nitakupatia principles ama kanuni ambazo zitakufanya uelewe kile ambacho nakizungumzia.
Mfano wa wanawali 10, kwanza, kitu cha kwanza, wanawali 10 katika kitabu cha Christ's Object Lesson, vielelezo vya mafundisho ya Kristo, sura ya 29, anasema to meet the bridegroom, kukutana na bwana harusi. Inatuonyesha wanawali 10 walikuwa ni wale walioamini ukweli wa leo. Kama ilivyokuwa kipindi cha Wayahudi, kulikuwa na mfumo wa Wayahudi ambao ulikuwa ni Sanhedrin, lakini kulikuwa na mfumo wa Injili ya Kristo aliyokuwa nao Kristo na wanafunzi wake. Ndani ya wanafunzi wa Kristo kulikuwa na Yuda. Sasa katika mfumo wa Sanhedrin ama leo mfumo wa General Conference of Seventh Day Adventist, hatuwezi kusema ni mfumo unaowakilisha wanawali 10, kwa sababu they don't believe on the present truth. Mfumo wa kanisa wa leo wa kanisa la Waadventista wa Sabato hauamini ukweli wa leo. Kwa hiyo wao hawawezi kuwa kwenye kundi la wanawali 10 isipokuwa wawe kama Nikodemo, kama Yusufu wa Arimathaya ambao watatoka na kuungana na mitume. Wanawali 10 wanawakilisha wale wanaoamini ukweli wa leo, ukweli wa leo. Na nataka niwaambie hata ule mfano ambao Yesu anasema ziacheni ngano na magugu zikue pamoja. Mfano ule Yesu anauzungumzia kwa mfano wa wanawali 10. Yuda angeondolewa. Yuda angeondolewa. Kama Yuda Yesu angemkataa mwanzoni kabisa au angemfukuza mwanzoni kabisa, nataka niwaambie ya kwamba wanafunzi wangemkataa Yesu. Kama Yuda angemfunua, kama Yuda Yesu angemfunua Yuda tangu mwanzo, wanafunzi wangemkataa, maana wanafunzi wote walimwamini Yuda. Kwa hiyo hata Yesu anaposema ziacheni ngano na magugu zikue kwa pamoja, hazungumzii ule uasi wa wazi unaoonekana kabisa kwamba sema ngano na magugu. No, anazungumzia kile ambacho yani watu wanakuwa pamoja, but you can't discern which is chaff and which is wheat. Wanakuwa kwa pamoja, wanatembea pamoja, lakini hujui ipi ni ngano ipi ni magugu. Ni wale wanaoamini ukweli wa leo, kwa sababu kama ni matengenezo ya nje, wote hawali nyama, wote hawali sukari, wote wanaishi mashambani, wote yani unaangalia zile tabia za nje ziko vizuri. Ukisema uanze kumuondoa huyu, kuna influence nyuma, unawaondoa na wale wengine. Ndio maana hawa ni mpaka jaribu la mwisho la sheria ya Jumapili litakuja kuwabagua, lakini sio kule Sanhedrin. Sikiliza haya ya kwanza, ukurasa wa 441 wa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema hivi, historia ya Yuda inaonyesha mwisho wa huzuni wa maisha ambayo yangeheshimiwa katika mambo ya Mungu. Ikiwa Yuda angekufa kabla ya safari yake ya mwisho kwenda Yerusalemu, angechukuliwa kama mtu astahilie kuwa na nafasi miongoni mwa wale 12, na angekuwa mtu ambaye angekumbukwa sana kwa umuhimu wake kama angekufa kabla ya kwenda Yerusalemu. Sikiliza, anasema hivi, kukataliwa ambako kumemfuata katika karne nyingi hizi kusinge kuwepo ikiwa si kwa tabia zilizodhihirika mnamo mwishoni wa historia yake. Kwa hiyo tangu kule mwanzo wanafunzi wasingemsuspect, wasingemshuku Yuda kwamba ni mtumishi ambaye angesingekuwa mwaminifu hata mwisho. Ngano na magugu. Nini ambacho nataka kukiweka kwa uzito tunapohitaji kuhitimisha ama kuweka finalize katika tafakari yetu. Katika wakati huu shetani tunasema is playing the game of life, anacheza mchezo wa roho, anawatazamisha watu katika matukio fulani ambayo akili za wengi zitafocus hapo, lakini yeye atakuja kwa njia nyingine. Nimewaonyesha namna shetani alivyowajaribu Adam na Eva, lakini wao walitazamia atakuja kama malaika, lakini yeye akaja kama nyoka. Na ndivyo shetani anavyofanya leo, hasa tunapoelekea katika mgogoro. Wengi watatazamishwa katika matukio, focused on events. Kwa hiyo imani yao itasisimuliwa, itakuwa ni msisimko tu na sio imani, kwa ajili ya matukio. Na Mungu ataruhusu. Mfano wa wanawali 10, nini ambacho nitaka kuonyesha katika mfano wa wanawali 10? Katika mfano wa wanawali 10, ukisoma katika kitabu cha Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 5 anasema while the bridegroom tarried, anasema wakati bwana harusi alipokawia, nini kilitokea? Anasema they all slumbered and slept, wote walisinzia na kulala. Ni wanawali wapumbavu walilala? Hapana, wote walilala, wote 10. Kwa hiyo lazima tu expect the time of delay, na ndiyo maana Mungu anachohitaji leo, imani zetu lazima tuzijenge katika neno lake na sio katika matukio na sio katika msisimko, because excitement will fade one day. Msisimko utayeyuka siku moja, utayeyuka. Na ndio hatari ambayo shetani anaileta leo, wengi wakijengwa imani katika msisimko. Kwa hiyo atafanya hatua si kwa kuongozwa na neno la Mungu, si kwa hekima ya neno la Mungu, but because he has been excited, amesisimuka. Kwa hiyo wakati msisimko ukipoa, atarudia imani yake ya zamani. Tunaishi katika msimu wa kutimiza deadline, kikomo tulichopewa miaka 6,000 kuanzia 2027, 2031 ni kipindi muhimu ambacho tunaweza tutashuhudia kabisa utimizwaji wa matukio yote yaliyotabiriwa katika Biblia, lakini hatuwezi kusema exact Sunday law will come 2027 kwa sababu based on 25 of Matthew, kitabu cha Mathayo 25, tunaambiwa when the bridegroom tarried, bwana harusi alikawia. What if akakawia? What if atakawia? Je, watu wataendelea kusimamia msimamo wao? Scoffers watainuka, na ndicho Mungu anachotamani watu wanaojenga imani yao kwenye msingi wa neno lake na kuwa tayari kila siku wasonge mbele. Na shetani anakusudia wale wanaojenga imani yao kwenye msisimko, kwenye msisimko wa matukio tu, without getting ready, bila kujiandaa na kuachana na dhambi na kufanya toba ya kweli ya kupata ushindi dhidi ya kila dhambi, ataruhusu kukawia, na macho ya watu yakiwa yamekazwa yote katika kona moja kwamba shetani atakuja pale, atakuja kwa nyuma. I know. Tunapofunga kitabu cha Luka sura ya 12, sikiliza Yesu alivyotuambia hivi. Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 na mstari wa 39. Angalia nini ambacho Yesu alisema. 32, kitabu cha Luka 12 mstari wa 39, sorry, 12:39 anasema hivi, and this know, jueni na hii jueni ya kwamba, anasema that if the good man of the house had known what hour the thief would come. Anasema nanyi jueni ya kwamba kama mwenye nyumba angelijua saa ni saa gani mwizi angekuja, he would have watched and not have suffered his house to be broken through. Anasema angekesha na asiiache nyumba yake kuvunjwa. Nani mwizi kwenye Biblia? Ni shetani. Nani mwenye nyumba? Ni walinzi, wachungaji, walinzi wakina baba, walinzi mtu mmoja mmoja, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Kama mwenye nyumba na mahekalu, miili yetu ni nyumba, ni mahekalu. Kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi angekuja, it means Satan will come as a thief. Shetani atakuja kama mwizi, kama mwizi. Ni Kristo tu ambaye atakuja in a clear time. Na ndio maana tunasoma ukurasa wa 529 kitabu cha Pambano Kuu, hatimaye Yesu, sauti ya Baba kutoka mbinguni itatangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu katika pigo la saba. Yesu hatakuja kama mwizi, lakini shetani atakuja in unexpected time ili awakute watu wote wakiwa wamelala, wanawali wapumbavu na wanawali wenye hekima. Na yeye anachotarajia, kwa nini Mungu anataka tuwe tayari kila siku? Hata kama leo nikaruhusiwa kulala, unakuwa na matumaini nitafufuliwa katika ufufuo wenye haki, kwa sababu wengi nitasema ngoja nikazane, ikifika 2027 nimevuka. What if the bridegroom tarried in 2027? Nini kitatokea ikiwa bwana harusi akakawia? Kwa sababu the controller of everything is God. Anayedhibiti, Anayeongoza utaratibu wote wa unabii ni Mungu, sio mwanadamu, sio shetani, sio tawala za ulimwengu na taasisi za dunia, wala sio World Economic Forum, wala sio mamlaka ya Papa, wala sio Umoja Mataifa, wala sio Marekani. Hawa wako chini, under control. Mungu asiporuhusu hakiwezi kufanyika kitu, na Mungu anaruhusu akiangalia kwanza maandalizi ya watu wake in a given time. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 441 anasemea kwa kila kizazi watu wamepewa siku yao ya nuru na upendeleo, muda wa matazamio ambao wanaweza kuutumia kujipatanisha na mbingu. Lakini neema hii ina mpaka. Rehema inaweza kusikwa muda mrefu, lakini ikapuuzwa na kukataliwa. Lakini hufika wakati ambao rehema hufanya wito wake wa mwisho, na hicho kipindi kilijia Yerusalemu. Hicho kipindi kiliwajia Wayahudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, na kitaujia ulimwengu huu tunapokaribia, hasa katika wakati huu tunapoelekea katika msimu wa kutimia exact, wa kutimia kwa usahihi, wa kutimia kwa deadline ya miaka 6,000. Mungu anainua watu kuwapelekea watu ujumbe wa mwisho wa rehema, na ujumbe huu utahitaji kutuandaa sisi kuwa wakamilifu na watakatifu katika tabia. Kitu cha kwanza lazima turejeshewe nini? The glory of God. Utukufu wa Mungu ni tabia ya Kristo. Hiki tunarejeshewa hapa, lazima tuwe nacho kabla ya kwenda wapi? Mbinguni. Lakini ufalme na kingdom hivyo vitarejeshwa baada ya kurudi, shetani akiwa ameangamizwa na waovu akiangamizwa na dunia hii kuchomwa moto na kutakaswa upya, ndipo watu wa Mungu, Edeni itarejeshwa tena, ndipo atarejeshwa tena kwenye ulimwengu huu kuwa wao ni wamiliki na watawala. But the glory of God it must be restored in us now. Lakini utukufu wa Mungu ni lazima urejeshwe ndani yetu sasa, kwa sababu utukufu wa Mungu ni tabia ya Kristo. Watu wanapotuangalia ni lazima wauone utukufu wa Mungu kama Wayahudi walivyomwangalia Stefano. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 15, waliuona uso wake kama uso wa malaika. Nini? Waliuona utukufu wa Mungu, waliona tabia ya Mungu. Na ukiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 59 na mstari wa 60, wakati Wayahudi wakiwa wamekasirika kwa hasira kali, wakimsagia meno kwa sauti moja, kwa kulia kwa uchungu, na wakamtupia mawe na matofali kumuua, Stefano akapiga magoti akawaambia, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Waliiona tabia ya Mungu ya kusamehe, tabia ya Kristo ya kusamehe waliomkosea, na ndicho Mungu anatamani kukiona sisi leo kabla ya dhoruba hiyo. Tutaendelea kujifunza nini ambacho Kristo anatamani tukifikie leo. Tumekuwa tukijifunza uzoefu wa Getsemani, uzoefu wa kuishi mashambani, na huu ndio wa pekee unaotusaidia leo kutuandaa kwa mapambano yaliyo mbele yetu. Getsemane experience, uzoefu wa kuishi mazingira ya upweke kwa ajili ya kupambana na Mungu, kama Yakobo usiku ule kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya dhambi. Na Yakobo hatimaye usiku mzima alihesabiwa kuwa mshindi. Na sisi leo tumepatiwa kipindi cha uzoefu wa Getsemane. Testimony for the Churches volume ya 8 ukurasa wa 100 tunaonyesha kwamba uzoefu wa Getsemane unafanana kwa ukaribu na uzoefu wa watu wa Mungu katika siku za mwisho wa kuishi mashambani. Getsemane ni lazima. Kuishi mashambani kwa watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato wanaohitaji kushinda ni lazima. Ni Yuda peke yake aliyekataa kwenda Getsemane, alijiandaa kuwa msaliti. Tuliona kwa nani, na naamini neema ya Mungu itatujalia, tutajifunza kwa undani masomo haya kwa kadiri Bwana atakavyotupatia nafasi. Mungu awabariki wale ambao tumekuwa pamoja, lakini na wale ambao mmetazama kupitia media hii ya The Final Warning TV, niwaalike wote tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru, tunatukuza jina lako. Asante kwa kuwa umetupenda kiasi hiki cha kutupatia ujumbe wako wa faraja na tumaini kwetu sisi tunaogaagaa katika ulimwengu huu uliochafuliwa na dhambi na uovu wa kila namna. Lakini kama ulivyoahidi ya kwamba katika kipindi cha uovu mwingi Enoko alitembea na wewe miaka 300, nasi umetuahidi kwamba katika siku za mwisho Watakuwepo akina Enoko wengi, ikimaanisha kwamba watakuwepo wengi watakaotembea na wewe, wakipatana na wewe katika kanuni zako zote. Tusaidie tuwe miongoni mwao, saidie msikilizaji na mtazamaji wako, tuwe miongoni mwa akina Enoko wa leo. Kisiwepo cha kutufanya akilini mwetu kama ulivyotuambia kupitia mjumbe wako, asiwepo wa kusema siwezi kurekebisha mapungufu ya tabia yangu. Kwani tukifikia hatua hiyo ya kusema siwezi, kwa hakika hatutaweza na hatutauona uweza wako wa kutupatia nguvu ya kushinda. Neema yako inatosha. Asante kwa ujumbe huu wa tumaini na faraja. Tunatumaini kwamba utatuamsha sisi, utaniamsha mimi na msikilizaji na mtazamaji ambaye atapata neema ya kusikia sauti hii, ili tujiandae kwa ajili ya marejeo yako na kwa ajili ya jaribu kuu la imani yetu iliyo mbele yetu. Asante kwa maombezi ya Kristo ambayo anazidi kutuombea hata sasa. Tusaidie tukawe wakamilifu katika Kristo, tukawe na mioyo miepesi nyororo iliyo tayari kubadilishwa kwa sauti ya Mungu inayonena nasi. Ni kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu mpendwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amen.
Amen. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita wewe nami. Moyoni mwetu ngoja hukesha, hukungojea wewe. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Atuombeapo usikawie, hutuombea sisi. Usidharau wema na huruma, huruma kwetu sisi. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Siku za maisha hupita hima, hupita kwako kwangu. Usiku waja kifo kinakuja, huja kwako na kwangu. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Fikiri juu ya upendo wake, upendo kwako kwangu. Dhambi zetu amekwisha samehe, msamaha ni yetu. Njooni.